Was working. Psychologists, counselors, hakuna kitu ilikuwa inanisaidia. But I didn't know mine was spiritual. Yangu ilikuwa depression ya kawaida yenye tukaongea na mtu itaenda. Ilikuwa tu kitu, something was wrong with my mind. So mi nilikaa tu hivyo tu nikaizoea. But campus, nilienjoy campus. High school. Sasa tu kufikiria tu ni watch movie ingine ilikuwa imetoka ya lesbians.
We.
Ilikuwa series. Hizo siku ni zile siku tulikuwanga tuna watch DVDs. So nikaban hizo CDs, nikaanza kuwatch. So nikaanza kujiambia ama mimi I'm supposed to be a lesbian. But there's just something sikufurahishwa nayo. So I left. Kutoka hiyo church, hiyo church ilikuwanga sawa, ilikuwa mainstream Pentecostal church. Sasa kutoka hapo sasa, as I'm looking for a church, hapo sasa ndio shida zangu zilianza, because I kept going from, she'd never invite you to her house ati mkae chini muongee. So her house was like a no-go zone. Most of the people who wako full-time ministry ndo wanafanya kazi, they are like house girls, ndo wanampikia, wanamwoshea nyumba. So it was very funny. Yaani nilikuwa tunajiuliza maswali mingi, lakini I didn't want. If you hear about a particular pastor, una friend request, una follow teaching zake, una comment. So ilikuwanga tu hivyo tu. Hakukuwa na mahorror stories mingi kama saizi. So me, I was very naive. Nilikuwa na trust kila mtu. Bora wewe ni pastor, I just believe you're genuine.
I get it.
The unthinkable happened. Because aliniambia tuende kwa bedroom.
Oh God.
Mimi sasa sijui, I don't know what happened to me, because ananiambia tuende kwa bedroom and I know what's going to happen, lakini ni kama I can't say no. Yani mi hata sijui ni nini ilinihappenia, because kukunywa yangu pia haikuwa normal. When I would drink, ilikuwa ina happen, it was happening with my dad. Nikikunywa ni kama nakuwa, yani ni kama naanza kuchizi because nafanya vitu hazieleweki.
Vitu tu uliona zikifanyikia dad ndo zinakaa ni kama zinakufanyikia.
But in a different form.
A warm welcome to today's episode of Bare Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. So times, you see, something might be happening into your life and you think it's so normal. But in the world we are living in, nothing is normal. So I want us to listen to this wonderful testimony of this lady. And it is eye-opening. Hii nayo itakufungua macho because hiyo kitu unafikiria ina happen kwa life yako, you go out with friends, you do this and this, utaona sasa that is not normal. Something is not falling up, it's falling apart. And let's listen in, tuweze kujifunza. Karibu sana. Hello, Bwana asifiwe.
Amen.
Uko poa?
Eh,
Hata mimi niko poa. My name is Mercy. I get to sit down with people to listen to their testimonies so that we can inspire hope, because as we speak right now, people are going through so much. And I believe in telling your story, you'll be able to encourage someone, because I'm also sure that you are not the same person that you were yesterday. Your story has also inspired you. So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Asante Mercy, asante kwa kunihost. My name is Mwendwa Mbaabu. I live in Nairobi. Mimi ni mama, niko na msichana mkubwa kwa university.
Wow.
Eh.
Wow. Wow. Congratulations.
Thank you.
Haukai.
Asante, ni neema. Na zaidi ya yote nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amenitoa mbali na nimeshukuru leo niweze kushuhudia na kupeana stori yangu ili watu waone kwamba Mungu ako na nguvu na Yesu ako na nguvu ya kuokoa mtu hata kama amekuwa kwa shimo gani, na anaweza badilisha maisha ya mtu kabisa. Kwa hivyo nashukuru kwa hapa. Asante.
Okay. So Mwendwa, your story sasa inaanzia wapi? Who is Mwendwa now? Utupeleke through your story.
Okay, I was brought up in Nairobi in the 80s. Nilizaliwa early 80s. So My whole life ni kama nimeishi Nairobi, though I was born in Meru, but I was born in Meru, then we moved to Nairobi immediately when I was a few months old. So my parents were both working in Nairobi. Kwa hivyo nimegrow Nairobi, maisha ilikuwanga tu sawa. I was brought up in a, I would say Christian family, venye tunasemanga kama Wakenya, Christian family. Lakini siwezi sema wazazi wangu walikuwa wameokoka, but they were just good people. Tunaishi tu maisha sawa. Once in a while we go to church, and by God's grace hatuku lack anything. My parents had good jobs, so life was just okay. We went to good schools. Hakuna kitu ilikawa out of the ordinary mpaka later on now when I became a teenager. Yeah. So the problems began now with my dad's drinking. Alianza kukunywa sana. He had always been drinking. So lakini njua alcoholism huwa inaendanga ikigrow, ikigrow, ikigrow. So but by the time I was a teenager, nikiwa high school, ndio drinking yake ilikuwa imefika levels very bad. Alipoteza job at some point nikiwa, I think, around class 7, class 8. So he became ni kama alikuwa depressed because sasa akaanza kukunywa sana. Anything you try to do, kama business was not working. So we had to move from the house we were living in. So financially akakuwa na stress mingi and he just kept drinking, drinking, drinking very badly mpaka sasa ni kama hatumuoni, ni kama ako lakini hayuko, ni kama tu mnajua mko na baba lakini hamumuonangi.
Most of the time ako kwa drinking.
Ako kwa drinking, anakuja in the middle of the night kama mmelala, anatoka very early in the morning. So my years of high school hivyo ndo zilikuwa. Alichange, akakuwa tu a completely different person. Akaanza kuchapa mum, na hiyo ni kitu hakuwa anafanyanga. So mimi hizo siku, in the 90s hakukuwa na information mingi juu ya alcohol, juu ya uchawi, yani hatukuwa tunajua chochote. So mimi nilikuwa tu nafikiria ni yeye tu ana choose tu kukunywa tu.
Ni normal tu.
Ni yeye ameamua kukunywa na hajali juu ya anybody else. So nilikuwa namchukia tu, sitaki kumuona. I was very angry na nikaanza kuwa na very severe depression. Lakini sikuwa najua ni depression, sikuwa naelewa nini inaendelea na mimi, because I was extremely sad, nachukia kila mtu, najichukia, niko na low self esteem, niko moody, nataka kukufa. So mimi nilikuwa nashangaa nini mbaya na mimi, 'cause yani sitaki tu kuishi, nachukia tu maisha, I just don't want to be alive. Kila wakati nakaa tu nikiambia Mungu, mi nataka kukufa.
The situation at home now was getting into you kabisa.
It was getting to me. Juu me as a person hakuna kitu yote nilikuwa nafanya yani unaweza sema ati nilikuwa nimejingisha into anything. I was a very good girl. Na sikuwa naongea sana, lakini I was not happy with the things happening at home. I was very disappointed in my father. Na pia nilikuwa disappointed with my mom because ahami. So mimi nilikuwa tunashangaa, why is our life like this? My dad kukunywa, kuchapa mom all the time, alafu juu mi ndio first born, mi ndio nilikuwa naendanga kumdefend akianza kumpiga akifika home katikati ya usiku. So it made me very hate life, hate men, hate everybody and hate myself. So saizi nikilook back naonanga ni kama hiyo depression yangu haikuwa kawaida. So though sijui, lakini something was funny. Huwa siku hizi nashuku maybe kulikuwa na uchawi pahali, maana haikuwa normal, 'cause hata kama ni babangu kukunywa, the kind of depression I had was not normal because nilikuwa na feel ni kama yani kuna kitu imetake over my body, I'm not myself. Haikuwa kitu, ilikuwa kitu spiritual, lakini sikuwa naelewa anything. Mi tu nilikuwa nafikiria there's something wrong with me, there's something wrong with my mind. So nikakaa tu hivyo tu, go forward kidogo, eventually my dad's drinking it became too bad, na pia yeye drinking yake haikuwa inakaa normal, haikuwa tu ile ulevi ya kawaida. So my dad's drinking ikaendelea tu kuwa mbaya, and then sasa akaanza kukaa ni kama he's not himself. Back then of course hatukuwa tunaelewa. Kumbuka ni 90s, hakuna information mingi about anything spiritual or anything. So sasa mimi nilikuwa tu nashangaa 'cause saa zingine hata angekuja kama amelewa, anatembea uchi.
Ah, kwa nyumba.
Anaenda kwenda kuchukua kitu kwa fridge na ananiona na mimi ni mtoto, lakini anakaa ni kama haoni what he's doing is wrong. So mi nilikuwa nashangaa what is happening with my dad, lakini mi nilikuwa nafikiria tu Amechoose kuwa hivi. So ilikuwa inafanya namkosea heshima, yani namdharau tu. But I didn't understand. Then now he began just act normal. He just, when he's drunk, he's very violent. Na lakini ungemjua kama ako sober, ni mtu hata haongei, very nice man, very gentle, very quiet. Lakini akikunywa ni kama kuna kitu ingine na take over. Anakuwa tu ni kama anachizi. So si hatukuwa tunaelewa what is happening with him. Ikaendelea hivyo, and then finally when I was in form 3, one night he tried to kill my mom.
What?
Akajaribu kumnyonga mbele ya kila mtu and akicheka. Alikuwa anakaa ni kama mtu ako demon possessed.
As in, he's obvious he's doing something wrong na anacheka.
Na ni kunyonga mtu. Nakumbuka huyu ni mtu wa heshima, mtu amesoma, mtu huyu was very quiet. So he's choking her, we're trying to pull him, anacheka tu. So finally we managed to separate them, lakini sasa akaambiwa na watu na family members lazima ahame because kama imefika hapo hawezi kaa hapo tena. But sasa mi I was wondering, sikuwa naelewa bado. Sasa hiyo of course naona it was spiritual, ni
It wasn't normal.
Ni kama mapepo either kuna uchawi alikuwa amefanyiwa au yeye mwenyewe tu alikuwa amefungulia tu shetani mlango, maana that was not him, ni kama kitu, something else took over because it was not normal at all. You're just trying to kill your wife in front of your children and you were never like that. So but unfortunately a few months after that, 6 months I think, akajiua. So I think things became too much for him. Akajiua and it was very difficult. Ilikuwa first time yangu kujua mtu personally mwenye amejiua na ilikuwa taboo those days, watu walikuwa wanaongelea suicide, ilikuwa kitu ya siri siri, mnaambiwa msiambie watu. So after that mimi bado niko na depression pia. Mimi nilikuwa nimejaribu kujiua nikiwa form 2 before my dad. Nilikuwa nimejaribu when I was 15, nikameza madawa lakini hazikuwork. Lakini Mungu akanihurumia. Anyway, so nilikuwa tu nakaa hivyo tu, my life was miserable. I was always sad, depressed. Nakumbuka hata sasa nakunywa pombe, I've never slept with anybody. So hii depression yote sijui inatoka wapi. Because after my dad died, I just continued to feel, I just used to feel like there's something in my mind. Yani siko sawa. There's something was wrong. But sikuwa naelewa. Anyway, nikaenda campus, maisha ikaendelea hivyo. I began getting into relationships. Along the way, the depression got so severe because of the relationships and things that were happening there. And one time sasa nikaokoka.
So you are playing through with depression na bado unasoma nini nini. Oh, okay.
But by God's grace, nikiwa university nilikuwa Daystar, nikaanza kusoma vitabu za psychology huko shule. So hiyo ndio ikanifungua akili, nikaona haya, kumbe niko na depression. So nikaanza kujitafutia help. Mimi mwenyewe tu nikaanza kutafuta counselors, psychologists. I was trying to get help for myself because sikuwa nataka kuwa hivyo, but I didn't know what to do. But nothing was working. Psychologists, counselors, hakuna kitu ilikuwa inanisaidia. But I didn't know mine was spiritual. Yangu ilikuwa depression ya kawaida yenye tukaongea na mtu itaenda. Ilikuwa tu kitu, something was wrong with my mind. So mi nilikaa tu hivyo tu nikaizoea. But campus nilienjoy campus. High school kusema ukweli naonanga ni kama hata sina hata memory, ni kama sikuwa high school. Hiyo depression ilikuwa tu imebeba mind yangu. I can't remember.
Unakanga una feeling ni kama kwa mind yako kuna gap.
Exactly, kuna gap, ni kama hata mtu wako enda high school. Nakumbuka tu one one things, hata sijui nilifanya KCSE aje juu ya hiyo depression. Na hiyo kutaka kukufa, kujichukia, yani sijui hata high school ilienda aje. Memories za childhood sina mingi. Kuna kitu tu ilikuwa inachukua mind yangu. So campus at least was a bit better because kuna freedom. I enjoyed my course, so I began at least kuenjoy life kidogo kidogo, even if I was still depressed. Hiyo depression ilikuwa inaenda ikaongezeka na kitu inaitangwa obsessive compulsive disorder. Unakuwa tu obsessed na vitu, obsessed na kuosha mikono na vitu tu funny funny tu, kuna obsessive tendencies. So even though maisha yangu ilikuwa tu funny, ilikuwa tu funny that my mind was not okay. Anyway, so it went on, it went on. Unfortunately I had an abortion when I was 20 na hii ikanifanya nikakuwa extremely depressed juu nilikuwa najua nimefanya makosa, lakini nilikuwa na feel ni kama sina otherwise.
Ulikaa na ile guilt sasa.
That guilt ate me.
Nilikuwa najichukia, najua tu nimekosea Mungu, sijui nifanye nini. So eventually mimi mwenyewe tu nilikuwa kwa nyumba nikaokoka. Nikaambia tu Yesu anisamehe, nikaokoka, nikaanza kwenda church na life ikakuwa a bit better. Church nikaanza sasa kujua Biblia kidogo. For the first time I joined a church. Unajua maisha yangu yote hatukuwahi kuwa members wa kanisa ati consistently. So it was like my first time kuwa kwa kanisa every Sunday and it was nice. Yani nilikuwa tunashangaa, yani kuna watu tu wamekuanga tu kwa hii life ya kanisa. So but unfortunately juu hiyo depression nilikuwa nayo na sikupata deliverance, sikujua hiyo depression yangu it was a demonic issue. So I needed deliverance, but it wasn't available because pia mi sikuwa najielewa. So hiyo depression ilinimess tu, because even in church I was never happy, I was always miserable. So mwishowe tu mi nika give up after like 10 months, nikaacha kwenda church. Juu nilikuwa najiuliza hata ni kama hata kuwa church nisaidii, though I was already spirit filled hapo kwa hiyo church. I got filled with the Holy Spirit, I was speaking in tongues, nilikuwa kwa praise and worship, nilikuwa kwa choir, ilikuwa church mzuri sana. Na nafundisha Sunday school, lakini I'm not happy. Kuna tu kitu haiko sawa ndani yangu, lakini sijui ni nini.
Something is amiss tu.
Yeah, I'm just miserable, I'm sad, najicompare na watu, na feel I'm not good enough. So mi nikachoka tu, and then I was very young, sikuwa najua nitaongea na nani. I just stopped going to church hivyo tu for no, nikasema tu ni kama nilikuwa nimekasirika na Mungu. Sikuwa naelewa Mungu vizuri hizo enzi. I was still very young, so nilikuwa tu nasema tu, "Mungu, hata unijali, don't care about me, why is my life so miserable?" So I just said, "Ah, mimi hata siendi church." Na hiyo decision ndo iliend up nikafanya mistake, nikaenda out na jamaa mwingine. I got pregnant Again.
Again now.
But this time I had finished university, nilikuwa nisha graduate. Lakini sasa this time, because I knew abortion was wrong, sikufanya abortion. Mamangu aka find out, na nikaendelea tu na maisha. I was so depressed. I was so depressed when I was pregnant because I was feeling I failed God. Nime backslide. The one person I knew at least ananipenda, nimemdisappoint, sasa Mungu. So mi nikashindwa kujiforgive. Those days nilikuwanga na a lot of low self esteem. Self esteem yangu haikuanga and I was so guilty all the time. Nilikuwa najicondemn sana. So mi tu nikajiambia tu nimekosea Mungu, nobody loves me, I was so miserable, nimeharibu maisha yangu. Hivyo ndo nilikuwa naona. Lakini pregnancy ikakuwa so difficult the first few months because it didn't even, like, I'm alone, I'm depressed, I don't know anything about babies. Juu mimi hata venye nilikuanga, because I was so depressed my whole life, nilikuanga ule mtu naishi kwa kichwa yangu, unaelewa? Yani I'm always in my head. Hata kwa nyumba watu walikuwa tu wanashangaa, huyu nakanga tu kwa bedroom nimejifungia. So sikuwa mimi ni mtu nimezoea hata kukaa na hata watu wakipata babies kwa family, sikuwa ule mtu watu wa kubeba watoto wa watu. So I was wondering now, how will I even be a mother? Mi mwenyewe niko depressed. So ni neema tu ya Mungu even I was able to give birth to my daughter and with time learn how to be a mother, because it didn't come naturally to me because I had so many mental issues. But maisha ikaendelea. Fortunately I got good jobs. Now hapo Mungu alinisaidia because I never struggled. I got a job immediately in a bank na nikaendelea tu, lakini sasa juu nilikuwa nisha backslide, nikaendelea tu na madhambi. After my daughter once things stabilized and I got a job, sasa nikaanza tu the normal maisha ya most people wakiwa 20s, kwenda out.
Kuna hako ka life mtu huishi akiwa 20s we.
Kwenda out, unapata salary, unaenda out, unakunywa nini, hivyo tu maisha ikaendelea hivyo for many years. Sleeping around with people over those years. Na hiyo yote ilikuwa inafanya tu nakuwa more depressed. Juu at the back of my, kumbuka nilikuwa nimeokoka ya ukweli, so najua hizi vitu nafanya si nzuri. So najicondemn na feel guilty, lakini sasa nashangaa nitafanya nini? Sasa nimejiingisha kwa hiyo life, siwezi toka. So with time tu nikazoea tu, maisha ikaendelea hivyo. I was never happy. I was always miserable, always guilty. Later on, towards my mid late 20s, tuseme nilikuwa 26 hivi, one day tu hii idea tu ikakuja kwa kichwa, na najua ni shetani, maana si kitu niliwahi fikiria. Sasa tu kufikiria tu ni watch movie ingine ilikuwa imetoka ya lesbians. Ilikuwa series. Hizo siku ni zile siku tulikuwanga tuna watch DVDs. So nikaburn hizo CDs, nikaanza kuwatch. So nikaanza kujiambia ama mimi I'm supposed to be a lesbian, ndio maana wanaume yani Siwapendi na wana misuse. So nikaanza kuentertain hizo thoughts. Nikaanza tu kuentertain, alafu na watch hii series inaniingisha hizo thoughts. Naanza kuona hao ilikuwa movie ya America, na naanza kuona hao lesbians wanakaa tu like normal people, nikaanza kutamani sasa. Lakini sasa sijui nianzie wapi, hata sijui hata lesbian mmoja. Juu nilikuwanga mtu hata si niko very quiet.
Ni kitu tu unasikia tu, but
Ni vitu unasikianga, unasikia tu una umbali, lakini I've never seen anybody. So anyway, hivyo ndo sitaenda kwa hiyo story sana, lakini long story short, I met a girl na tukaanza relationship, lakini haikuwork. Like just a few months tuka break up. Hii ikani hurt tena. Sasa nikasema kila mtu ni mbaya, wasichana, wanaume, hakuna mtu ni mzuri.
Heartbreak.
So I was so depressed. I was always wanting to die. Niko job, niko na job poa, lakini I'm just always sad, miserable. So mtu angeniona tu from the outside kama anijua, alikuwa tu anasema tu msichana anakuanga tu quiet, haongei, maybe nakaa confused, lakini kumbe tu niko na tu depression haiishangi. So nikaendelea hivyo. Finally in 2009 ikafika place where nilikuwa najua kama sitaokoka, kama sitarudia Mungu nitakufa. Depression yangu imefika extreme levels. Every day, every second I'm thinking about dying. And then kuna sauti zinaniongelesha, zinaongea tu ndani ya kichwa yangu.
What? Yeah.
Nasikia tu kitu kiniambia nijirushe mbele ya magari tao, nikufe, nijirushe chini ya stairs nikiwa job, niende hosi nipumzike. So my life was in torment because the whole day tu ni my thoughts tu, ama ujirushe hapa ama ufanye hivi. Lakini kumbuka nilijaribu kujiua nikiwa 15 years, na hiyo wakati venye sikukufa, Mungu tu ni kama alifanya nikajua kwamba nikijiua nitaenda hell. Unaona? Na sasa juu ni kitu tu ilikuja tu kwa mind yangu, kama ungekufa ungeenda hell. Na with time venye niliokoka nikajua kwamba ukijiua umecommit murder, kwa hivyo utaenda hell. Sasa hiyo ndio ilikuwa inafanya nisijiue. Na ni Mungu tu. Ni Mungu alitumia hiyo njia ili nisiwahi jaribu kujiua. Because mimi kama ikuwa story ya hell, ningekuwa nishajiua kitambo sana. So sasa sauti zinaniambia nijiue, lakini nasema I know I can't kill myself because I don't want to go to hell. So nakaa tu nikiambia Mungu please niue, please niue, mimi sikutaka kuzaliwa. Kwa nini unaniforce nikue hapa? So nilikuwa tu nashindanga nikiambia Mungu vitu kama hizo. Lakini unajua Mungu hafanyi kazi hivyo. Yeye anaelewa nini nakusumbua. So what it got too bad in 09, nikajua tu mimi nikiendelea hivi either nirudie Mungu ama something bad will happen because I was in torment.
Ama
So one night nikapiga tu magoti after kutoka job usiku, nikalia, nikaambia Mungu anisamehe, nikatubu. Sasa nilikuwa nishaingia kwa group za ma lesbians, nilikuwa na friends wengi lesbians, tunakunywa. I was not happy na hizi vitu zote nilikuwa nafanya. So hiyo siku tu nikatubu, nikaambia Mungu anisamehe, Yesu anisamehe, nikapea Yesu maisha yangu tena. Then nikarudi tu ile church yenye nilitoka 5 years back. So nikarudi for the next 5 years, maisha ilikuwa tu sawa. I started serving God again. Nikafanyiwa deliverance na some friends nilipata walikuwa wanafanya deliverance ministry, wakaniombea tu kwa nyumba yao. Hizo siku 29, 09, 2009, 2010 hakukuwa na our false prophets wenye wamekuwa wengi siku hizi, hawakuwa.
Ui, sahi.
Back then it was most people were genuine. So even me getting deliverance ilikuwa tu sawa. Hizo siku hakukuwa na maneno mingi. So I got genuine deliverance, nikaombewa na mapepo zikatoka zikipiga nduru. Sasa ndio nikakuja kujua hiyo depression nilikuanga nayo tangu nikuwe mtoto ilikuwa pepo.
Haikuwa normal.
Haikuwa normal because hiyo pepo ilitoka ikipiga nduru. From that day depression ilipotea, nikasikia ni kama yani ndio naona dunia for the first time. Hata dunia ikabadilika physically, everything was different. Dunia ikakuwa na mwangaza. Nikajiuliza, haya, kwani mimi nimekuwa nikiishi kwa dunia gani? Because after that deliverance, the next day nikiamka, everything was bright. Sky iko blue, dunia iko na mwangaza. Yani nasikia tu mind yangu iko clear. Na nikajua we, kumbe hii wakati yote all these years nimekuwa yani sijakuwa free.
Umekuwa in bondage.
Niko in bondage, lakini mimi sijui, nafikiri hivyo ndo maisha iko because I was always sad. Hakuna wakati nilikuwa nachekanga. So that I became free, na hiyo freedom ililast, kujua depression haijairudi tena mpaka saizi. Ililast hiyo pepo whatever iliingia tu somehow nikiwa mtoto nikatoka. So mi nikaendelea tu na maisha ikakuwa sawa. 5 years, but then unfortunately now along the way Nikaanza nikatoka ile kanisa nilikuanga, which saizi naonanga ilikuanga makosa, lakini back then sikuwa najua. Mimi sasa nilikuwa na ile tu una grow, unataka sasa I wanted to join churches wenye wanaombea watu sana sana, kama hizi deliverance, casting out demons. So something happened kwa hiyo church nilikuanga, nikatoka. There's just something sikufurahishwa nayo, so I left. Kutoka hiyo church. Hiyo church ilikuanga sawa, ilikuwa mainstream Pentecostal church. Sasa kutoka hapo sasa, as I'm looking for a church, hapo sasa ndio shida zangu zilianza, because I kept going from one church to another zenye they are not genuine. So I entered this church, another woman's, she was an apostle. Nikaingia hiyo huduma yake for 3 months, ilikuwa cult. Nikiwa hapo sasa ndio niligundua niko kwa cult mbaya sana, because zile vitu zinafanyika hapo, they are not normal, na hii si Christianity. Maana huo mama anaabudiwa ni kama ni Mungu. Yani sijui nitaeleza aje, anaishi tu maisha mysterious, anakaanga tu kwa nyumba the whole week, huwezi muona. Then watu kwa hiyo huduma tu wanaishi kwa hiyo compound yake, wako na umaskini, hawana pesa, lakini yeye anaishi maisha ya utajiri. When they are praying, they pray in her name. Vitu tu funny funny tu.
In her name?
Like, instead of in the name of Jesus, they pray through her name and the name of Jesus. Anainamiwa, anapigiwa magoti. So mimi nilikuwa naonanga tu hizo vitu zote, lakini najiambia maybe na wa misjudge, maybe sielewi. So nikaendelea tu kukaa tu nikiobserve, nikiobserve. Then even hata wangetunga wimbo, praise songs, anaingishwa kwa wimbo ya Mungu. Ni kama mkiimba song, ni yeye mnaimbia badala ya Mungu. So mimi nikaanza kujiuliza hizi ni vitu za aina gani? Alafu watu huko wanakaa ni kama wako bewitched. Watu waliachanga familia zao, watoto wao wanaishi hapa kwa hiyo compound yake.
We.
Lakini mimi because nilikuwa na job, mimi sikuingia ndani sana, maana mimi I had a home, I had a job. So only I used to come on weekends. Anyway, tu kuna na Mungu alikuwa amenionya. When I joined that church, nilikuwa tu na feel something is not right, lakini nika ignore your voice, nikajishuku. So nikaendelea tu kukaa. Alafu something funny, venye tu niliingia kwa hii ministry ya this apostle, sasa ninaona tu vitu haziko sawa, that there's a lot of idol worship, those people are worshiping her, ni kama wako brainwashed, maana wameacha familia zao, kazi, wanaishi tu kwa hiyo compound yake. Wengi, she had a big compound. Her, she's in the main house, au wengine wanaishi ni kama kwa hostels. So unaona tu something is not right, because hawa watu wameambiwa ati Mungu amesema wakuwe in full time ministry, but they can't support themselves. Wamebadilishwa majina, alikuwa amebadilishia kila mtu jina. Zile majina walikuwa nazo wakikuja nazo kwake, akawabadilishia majina. Sasa watu wamepewa majina za Bible kama Solomon, John, Peter. Mimi hii kunihappenia. I think she was still observing me because I was still new. Lakini alinipea cheo very fast, which is very funny. Eh? Then kuna hizo tu vitu zingine kama akitokezea tu hivi kwa mkutano au watu wote wenye wanaserve kwa hiyo ministry, watu wanaanza tu kuanguka.
Ai.
Wanaanza kuanguka na kumove kwa floor kama snakes. So mimi in the beginning nilikuwa nafikiria ni upako, ati this woman is so anointed, akiingia tu kwa meeting hivi wanaanza kupiga nduru na kuanguka. But nikajiambia hapana, that's not normal. Hakuna venye nyinyi ni mapastors, maapostles, maevangelists, lakini every time your pastor comes into a room, you start falling. That's not normal. And therefore mnaanza kufanya kwa floor ni kama manyoka. Yani sikuwa naelewa. So that thing was very funny. Mimi nilikuwa tu alafu sitaki kuuliza maswali mingi, so I was just observing, observing. So on the third month tukapanga crusade. She was doing a very big crusade in Uhuru Park. So because of that crusade ikabidi nilale huko for one night ndio tuweze kupanga saa tu tuamkie Uhuru Park. So that night is when I knew this is a cult. Kuingia kwa hizo hostels, unaona venye watu wanalala, wanaishi in very poor conditions, ni kama hostel ya high school, madouble, triple decker. Wanapika hapo nje na kuni, hapo ndio wote wanakula.
Kai.
Lakini the lady, her, she's living in luxury, anavaa nguo very expensive, makeup nini, lakini hao watu wenye wanaserve kwa hii ministry na wanaishi kwa compound yake wanakulanga tu ugali, sukuma, viatu zimeraruka, hawana nguo. Then that morning now when we nikiwa wenye nilala huko, I remember even going to her Just investigating, nikajua hata kwa nyumba yake she'd never invite you to her house ati mkae chini muongee. So her house was like a no-go zone. Most of the people who wako full-time ministry ndo wanafanya kazi, they're like house girls, ndo wanampikia, wanamwoshea nyumba. So it was very funny. Yani nilikuwa tunajiuliza maswali mingi, lakini I didn't want to accuse anyone falsely. So nikakaa nikakaa, finally by the time now we did the crusade, akaanza kutuambia sasa, anatuambia like she's the only one mwenye akona, yani ni kama yeye peke yake ndio Mungu amemchagua Kenya, like everybody should follow her, vitu kama hizo. Mi ndo by that time I had been researching about cults, nikajua tu niko kwa cult na I need to leave. Sasa mi nilikuwa nishafanya research zangu polepole, nikajua ukitoka cult hufai kuambia mtu, wewe unatoka tu na unapotea, and if possible you change your number because they'll start looking for you, na ukiwasikiza utajipata umerudi. Nilikuwa nimefanya research yangu yote, nikajiprepare, nikajiprepare. So that day we came for that final meeting, nikajua mimi nikitoka hapa leo sirudi. So I left, but I didn't change my number immediately, lakini nikazima simu. Lakini venye nilitoka nikatumia huo mama message, nikamwambia, "Thank you for having me in this ministry for the last few months, but now it's my time to leave. Thank you for everything." Hivyo. Alafu nika delete namba yake pia, nika text a few watu wenye nilikuwa na serve nao, nikawaambia. After nitoke kwa hiyo ministry, acha nikwambie, nilipigwa na attacks na nilikuwa najua ni attacks, maana nilianza kuumwa na kichwa, siwezi fikiria, I can't work, na nikajua tu ni counter attack. Nikajua hii ni counter attack, hivyo ndio witchcraft inakuanga. If you leave them, they start attacking you spiritually. Lakini hizo siku mimi sikuwa najua even how to deal with such things, lakini nilikuwa najua I'm under attack na sijui kuombea vitu kama hizo. Back then sikuwa najua anything about spiritual warfare hizo siku. So I was just feeling yani kichwa yangu tu haiko sawa. But finally I met this another apostle, tukakuwa nilikuwa namfuatilia Facebook, and he really seemed to know a lot about spiritual warfare, deliverance, and was a young man. So tukameet, alikuwa around my age. Tukaongea na yeye, nikamwelezea shida zangu zote, akaniambia una experience counter attack, that lady is attacking you spiritually. So akaniambia tu, akaniinvite church yake, ilikuwa Thika. Nikaenda huko nikaombewa na nikakuwa sawa. They prayed for me, nikakuwa sawa. So I joined that church, nikaanza kuserve sasa hapo. It was a very wonderful ministry. Deliverance ilikuwa inafanya, lakini it was very genuine, hakukuwa na anything false. Like watu wanaombewa vizuri kwa jina la Yesu, watu wanakombolewa. Huo pastor wetu alikuwa amepewa hiyo grace ya kuombea watu. So it was a very good church and everything, but unfortunately after some time some things happened, hiyo church ikasplit, ikabreak vibaya sana. So my pastor left Thika, akakuja Nairobi. I won't get into so many details of what made the church split, lakini sasa akakuja Nairobi, mimi nikarudi, nikamjoin Nairobi, but I didn't stay. After a few months I left because I disagreed with the way deliverance was being carried out. Ilianza kuchange. Sasa nikaanza kuona hii church, yani tunaenda kwa extreme, like we're just focusing so much on demons, demons, demons. Neno la Mungu halihubiriwi. The way we used to do teachings, normal preaching hakuna, ni story tu ya watu kukombolewa na kuongea na mapepo the whole day. So I was feeling very uncomfortable. Lakini hizo siku nilikuanga muoga muoga, yani sikuanga na mtu ako na courage ya kwenda kuongea na pastor nimwambie, "Why are we doing this?" I was very fearful. Nilikuanga ule mtu mwenye nafikiria men of God wanajua kila kitu, hufai kwa question. So nilikuwa tu nakaa na hizo vitu tu kwa akili tu nikifikiria. Though I was serving, hata mimi nilikuwa naombea watu, niko na lead worship, I'm an intercessor, lakini I was so afraid. Na hiyo fear ndio iliniingisha kwa mashida mingi sana. Juu sasa at some point tukaendelea sasa, tukaanza kuambia hata tusiende church zingine. Mimi nikajua hapa tumeanza sasa kuwa cult ingine. Sasa mimi nikajiambia, mimi I don't think I'll stay here, lakini niko na uoga kuambia pastor because I'm also a leader. So one day nikamwambia acha nichukue break nifikirie if I want to, sikumwambia nini, nikamwambia tu I need a break to think about a few things, then I'll come back. Lakini kumbe hiyo message nilikuwa nafikiria nimeituma haikuenda, ikabaki kwa outbox. Sasa yeye akuiona akafikiria nime abscond church Sunday na nilikuwa worship leader. Mi nafikiria hiyo message ilienda. So the next week nikaambiwa, niligombanisha, nikamwambia you can't just not turn up in church hivyo tu. Church ni kama job, huwezi kataa tu kukuja na wewe ni leader, na yenyewe ni ukweli. Lakini nikamwambia nilikutumia message, kwenda kuangalia kumbe ikuenda. So nika apologize, lakini nikamwambia I still need a few days kufikiria, to think about some things, I'm praying about something. Lakini katika hiyo harakati ya kusema nafikiria, nikafukuzwa church. Nikatumiwa message, nikaambiwa ati wameona mimi niko rebellious, sijui nini, ati Mungu sijui ameonyesha nini.
We?
Nikaacusiwa of some things which are not true. Lakini sasa mimi niliona kwamba ni Mungu ni kama because nilikuwa naogopa kusema nataka kutoka, Mungu tu alifanya tu akanifukuza. So nikatoka, but I felt hurt because I was accused of things I didn't do. Lakini mimi nikatoka tu, nikaambia pastor wangu thank you for everything. Nikamshukuru, nikamwambia hizo vitu umeniambia they are not true, lakini I leave everything to God and I thank you so much for being a wonderful pastor. Yeye nilimtumia tu email mzuri, nikasema thank you for everything na Mungu awabariki, na nikakaa hivyo. But now my friends in church wakaniblock. Watu wakaniblock tu Facebook, nikashangaa kwani aliwaambia nini? So that thing hurt me. It really hurt me because I had friends there hawaniongeleshi and I knew in my heart I didn't do anything wrong.
Out of nowhere, they are not talking to you.
Yeah. So mi nikakaa tu hivyo tu nikajiambia, we, I've had so many bad experiences na hizi churches na join, acha tu sasa nikae tu kwa nyumba, nisikimbilie kujoin church ingine haraka haraka.
Uombeange kwa nyumba.
Niombeange kwa nyumba as I wait for God to direct me. So in the first few months ilikuwa sawa. Nikaanza kuongea na mimi sasa shida yangu ilikuwanga hii kuongea na mapastors Facebook ndio iliniletea shida.
Oh, ulikuwa unawa search, unawa inbox.
Hizo siku Facebook was still fairly new, so hakukuwa na WhatsApp. So most people were chatting on Facebook.
I get it now.
Yeah, and then I was very, ilikuwa tu kitu mpya, si kama saizi yo, so people were genuine, amko wengi. So you'd find like if you're a Christian, umeokoka, mna friend, you just, other pastors friend request you, other Christians, you just have a lot of friends. Alafu nilikuwa na friends wengi Facebook hiyo time. So for example, alafu hakukuwa na mapastors wengi sana Kenya. So if you hear about a particular pastor, una friend request, una follow teaching zake, una comment. So ilikuwanga tu hivyo tu. Hakukuwa na mahorror stories mingi kama saizi. So me, I was very naive. Nilikuwa na trust kila mtu. Bora wewe ni pastor, I just believe you're genuine.
I get it.
I was so naive. Alafu si kama saizi unajua kuna stories mingi, so people are very keen. Those days there was nothing. Hata kusikia scandal ya pastor ilikuwa yani kitu hujaisikia. Maybe one or two. Nakumbuka tu kulikuwanga na ile ya helicopter na ya Kanyari. Hizo tu ndo nao watu naona sasa mlikuwa mnaona ni kama hawa watu ni extremists. So mimi nilikuwa tu niko very friendly and start, na nilikuwa na preach kwa Facebook. So hata huyu pastor wangu afika nilimjulia Facebook, ule apostle alikuwa cult nilimuona Facebook, unaona? So nikajiambia sasa mimi acha tu nitulie. But this time I began chatting with another apostle again on Facebook mwenye alikuwa famous hivi. Tukaanza kuongea, tukaanza kuongea, tukaanza kuongea, then he began like, sijui kwa nini alinilike. Mimi nilikuwa nashangaa juu hatujai meet. And he was very like alikuwa, he knew the word of God. So over time I shared with him my story, what happened in that church, akaanza kuni encourage. Hivyo hivyo tu tunaongea tu vitu za Mungu, nothing else, about scriptures, about doctrines. Juu alikuwa ananiambia, "Hey, I really admire the way you know the Bible." So ananitumia tumia tu vitu, tunaongea hivyo hivyo hivyo. Over the few months we became friends. Sasa tunaanza kuongea more personal things, anaanza kuniambia vitu zake personal. So there was nothing in me yenye ilikuwa inafanya ni mshuku because he never said anything bad. Lakini sasa nilikuwa na notice doctrine zake zilikuwa strange, maana mimi sikuwa nimesikia hizo vitu alikuwa ananiambia. Like alikuwa anasema as Christians, sin does not exist for Christians. Alikuwa yani hao watu wana believe in inaitangwa hyper grace. Yani anaamini once someone is born again huwezi fanya dhambi. Kumaanisha hata ukikunywa pombe, ukifornicate, hiyo si dhambi juu Yesu alikukufia. Sasa mimi nilikuwa nashangaa.
What sort of belief now is that?
Hata mimi sijui, nilikuwa nashangaa, namuuliza, "What do you mean? But sin is sin whether you're saved or not." Ananiambia hapana, the The Bible says there's no condemnation for those who are in Christ Jesus. Christ has set us free from sin, so there's no sin for a Christian. Lakini sasa mimi ananiambia hizo vitu lakini deep down I know it's not true, lakini sitaki kubishana na yeye. Anaanza kuniambia we're not supposed to be under condemnation, yani hyper grace. So mi namsikiza tu hivyo hivyo, tukaendelea hivyo, ananitumia teaching za pastor mwingine alikuwa anamfuata sana wa Nigeria hivyo. Me was like, this guy is wonderful, tunaongea vitu za ministry, anani encourage. But the funny thing is he never invited me to his church. Yeah, I think at that time I think alikuanga na house church, wana meet kwa nyumba yake. But ndio jue pia mimi I was a bit foolish. Huu apostle alikuanga na scandal at some point, lakini haikujulikana kwamba very well kama he was on the right or on the wrong. So he was a well known person, lakini sitasema ni nani. So already I was admiring him because ni mtu yani amekuwa kwa ministry a long time and he really knows the word of God. So tukaendelea kuongea hivyo, but now he began doing something strange. He began sharing with me the things he used to do many many years ago when he was young, before he got born again, venye alikuanga addict wa sex, venye alikuanga anaendanga kwa brothels. Sasa mimi nashangaa, why is he telling me such things? Nikijaribu kumwambia, I don't think I'm comfortable, ananiambia, it's just that I feel free with you.
You are feeling uncomfortable na the sort of stories anakupatia.
Yeah, according to him anapeana ushuhuda, but mi na feel uncomfortable because haisemi kama ushuhuda, ni kama ni story tu anapeana na huyu ni pastor. So me I was finding it very funny, lakini ni kama alikuwa anani observe aone venye nitachukua hizo story zake, anataka ku bring in sexual conversations. So tukaendelea hivyo, mi sasa nikakuwa open pia, mi nikaanza kumwambia zile vitu nilifanya wakati nilikuwa nime backslide ile miaka 5, the way I got into lesbianism nini. So anataka tu kusikia hizo story. Yani sasa mimi nikaanza kujiuliza what is happening here, lakini akiona niko uncomfortable anaacha.
Hii freedom yote ya kuambiana au kujua mahali ilitoka.
Sikuwa najua, mimi nilikuwa nafikiria tu maybe he's just free, maybe he's feeling comfortable talking to me because we have never met, na ananiambia, as a pastor you don't get very many people to talk to. I really like talking to you. Unaona sasa anakufanya una feel special that he can confide in you. So mimi nilikuwa tu nataka ku believe the best. So many months passed, eventually tukameet. Akaniambia, hey, it's time we met. So akaniinvite kwa hoteli fulani, lakini alikuwa hapo na familia yake. So we met, kulikuwa na watu wengi. Mimi nikaona, hey, this guy is genuine. Tukakaa hapo, nikaenda home. I think the next time pia tukameet in a public place with his family there, nikaenda home. So you see, there's nothing in me to doubt him. Lakini nilinotice hizo times tulimeet he was taking alcohol, Whiskey.
Ui.
Lakini already nilikuwa nishajua beliefs zake, yani yeye haamini kukunywa pombe ni dhambi, bora ukunywe in moderation.
Kuna vile ziko tu.
So ikaendelea hivyo, ikaendelea hivyo. Finally, the last thing that happened, that one day he invited me to his house now. Fine. Unaona sasa nishakuwa relaxed because I've not seen anything wrong he's done. Ajai niambia kitu, ajai niguza ama anything. So when we went to his house, that's when now kumbe this is what he had been planning. Because now tulikaa hapo vizuri, kulikuwa na watu kwa nyumba. The day went on well, anasikiza tu huo pastor anampendanga. We're just talking about the word of God, hakuna kitu ingine, lakini anakunywa pombe. So tukakaa hapo. At some point in the day akatuma hao watu walikuwa kwa nyumba kwa duka. Na duka yao ilikuwa mbali, maana alikuwa anaishi pali si kwa karibu na barabara. Kumbe at that point sasa ndio the unthinkable happened. Because aliniambia tuende kwa bedroom.
Oh God.
Mimi sasa sijui, I don't know what happened to me, because ananiambia tuende kwa bedroom and I know what's going to happen, lakini ni kama I can't say no. Yani mi hata sijui ni nini ilinihappenia because I was not that kind of a person.
Perhaps you had some, maybe he did something that yenye ungejua.
Mimi sijui sasa, because I was in my right senses and I'm following him, lakini naogopa, nasema tu wa nini inaendelea, lakini I'm just going.
Go.
Staki, but I'm just going. Tukaenda kwa hiyo room, akaeka laptop hapo next to the bed, huo pastor mwenye anampenda akipray in tongues. Unaweza imagine laptop ina pray, kuna recording ya tongues mrefu.
Pray.
So someone is praying in tongues there. Hapa kwa kitanda, yeye ametoa nguo, ameniambia nitoe nguo. Sitaki you know what happened next. Akapanda juu yangu like 5, 2 minutes, yani ni kitu speedy sana. Mi Yani nasikia tu baridi, najiuliza, my God, what am I doing? Nini inafanyika?
What is happening?
Lakini I can't do anything. Yani niko tu kama zuzu mbio mbio, na mimi I don't sati ni kitu njoo sati ni kitu useme ati I'm in love with this person, ati nimeenda hapo tunapendana.
It's ni kitu inafanyika mbio mbio you. Yeah.
Yani staki, lakini I'm not saying anything.
Yes.
I'm just going along with it. Ndani yangu najiambia, my God, what is happening? Oh God, what am I doing? Lakini I'm just there. Yani na sijui ni nini iliniingia. So hiyo kitu hata ilikuwa so mechanical, akakuja juu yangu akatoka, tongues zinacheza hapo nyuma, yani nilikuwa na feel ni kama ni nini inafanyika. Akasimama, akachukua hiyo condom, akaifold na tissue, akatupa kwa dustbin next to the bed.
Oh, he used protection.
But remember, this is a married person.
Yeah.
Hii ni bedroom yao na ameweka hiyo kitu tu next to the bed. So mi nikamuuliza, mbona unaitupa hapo, your wife won't see? Anasema ati no, mbona akuja kuchokora kwa dustbin? Mi nikanyamaza. Tukatoka hapo. Sasa mi nikakuwa so tense, sasa nikashindwa hata kuongea.
Of course, you'll be even afraid.
Watu wakatoka njua sasa watu walikuwa wametumwa kwa shop, so hii kitu ilifanyika haraka haraka, tumesema watoke kwa shop.
Yeah.
Tumerudi sitting room, so watu wamerudi kwa shop, tunakaa tu normal. Mimi ndani natetemeka, najiambia, my God, what have I done? What have I done? What have I done? Nikamwambia mimi nataka kwenda home, juu sasa ilikuwa interior, si place ningetoka peke yangu.
Yeah.
Akaniambia acha tutoke na gari nikachukue wife yangu job, alafu tukudrop stage. Imagine tulitoka hapo tukaenda kuchukua bibi yake kazini, akaingia kwa gari, wakasalimiana vizuri sana, wakakisiana. Mimi I'm just, yani I'm in shock.
You are shocked. I mean, this is the first time you are seeing someone act normal na si normal.
And imagine he's doing this and ameenda kuchukua bibi yake na mimi hapo kwa gari after what has happened. Mimi nasikia tu yani mwili yangu inatetemeka, nimenyamaza. I'm just feeling like a, yani nilikuwa tu najiambia ni nini nimefanya, I've done something terrible.
Yeah.
So nimenyamaza hapo nyuma ya gari, wakaingia, huyo bibi akaingia kwa gari, they're just laughing, they're talking, wakani drop stage. Mimi nikaenda home.
Yeah.
Na hata sijui nilifika home aje. Juu kwa gari, yani naambia tu Mungu, please forgive me.
Okay.
Oh God, what have I done? What have I done?
What have you?
God forgive me. Hivyo ndo nilikuwa tu naimba nikijiambia, my God, what have I done? So hiyo siku iliisha tu hivyo. Sasa the next day, I think, if I'm not wrong, or that night, but I think it was the next day, nikatumia, juu tulikuwa tunaongea Facebook Messenger, hiyo ndio ilikuwa app ya kuchat, maana kukuwa na WhatsApp. So nikamtumia message nikamwambia what happened was a great sin before God. It can never happen again. Alafu anaanza kumwambia please forgive me. Mi naanza kumwambia
We guilt na kumaliza.
may God forgive us. What we did was so bad. Please forgive me for even coming there. Nini, nini, nini. Sasa mimi nikamwambia even it can never happen again, blah, blah, blah. Nikatuma message. Sasa mimi in my heart I was hoping maybe pia atasema yes, it was a great sin, may God have mercy on us hivyo. Alikuja akaanza kuniambia ati that is not God condemning you. There's no condemnation for those who are born again. Stop condemning. Yani aliipuuza ni kama there's nothing we have done.
Hakuna kitu.
Mimi sasa niliogopa, nikasema we, huyu mtu I don't know what I'm dealing with here. Mimi nikamblock. Na sasa lakini after that day my life changed because hata nilishindwanga kuombanga, kusoma Bible, because unaona sasa niko under condemnation. In my mind na feel ni kama nimefanya dhambi, yani the worst, the unforgivable sin.
Yeah.
Maana huu ni pastor, ni apostle kwanza kwa kanisa. What have I done? Yani nilijicondemn, nika feel guilty, nikaacha kuomba, nikaacha kusoma Bible. Ni kama tu kujificha kwa Mungu. So anyway, ikaenda hivyo, and that's how now, that was 2014.
Yeah.
After that my life was never the same again. Ndio nakumbuka hata nilichukua Bible yangu nikaifungia mbali ndio nisione.
Zile guilt zilikuwa zinakukula kitambo zimeanza kukurudia sasa.
Na sasa unaona hii dhambi nimefanya kwangu ni dhambi mbaya sana, yani I can't forgive myself. Na hivyo ndo niliacha tu kuongea na Mungu, nikajicondemn, nikajificha kwa Mungu na nikaanza tu kukaa tu maisha ya mtu wa kawaida.
Yeah. Yeah.
Sasa niko isolated. I have no friends, I have no church, I have nothing, sina Mungu juu nimemblock from life yangu.
Yeah.
So naenda tu job, narudi home, naenda job, narudi home. Nikaanza sasa juu sina kitu ya kufanya. Before you know I was very active, I was serving God. Sasa hii my life haina hiyo story ya church hakuna tena. Sasa nikaanza kuwatch movies, kureplace hiyo time na kuwatch ma movies nini. Hivyo tu, na hivyo ndo nili backsliding tena.
Oi.
After several months, many many months, I got a boyfriend huko job. Nikaanza sasa relationship ya dunia sasa.
Nikakuwa tu mtu ame backslide kabisa.
Ni kusababisha sasa.
Yeah, sasa life ikarudi tu ni kama mtu ajayeokoka, kukunywa. I'm with this boyfriend of mine. Yani nimesahau vitu za Mungu kabisa sasa. Then I'm angry with the church. I was angry with pastors. Yani so sikuwa nataka hata kusikia mtu anajiita pastor. I was like, they are all fake. Hivyo ndo nilikuanga juu.
After all, vitu wamekupitishia ungewaamini, imagine.
Na si yeye peke yake, yeye ndiye peke yake maybe alinitake advantage of me in that way, lakini hizi vitu zingine like kufukuzwa church and other things, small small things here and there, ulikuwa unaonanga like unaona hata pastors wengine unaenda wana mtu akikuongelesha na kushika mguu, such things. Yani nilikuwa nimeona hypocrisy mingi sana church. No, yeah, so sasa nikaendelea tu na maisha ya dunia over the next many years, and my life really got from bad to worse because that first relationship ended. It was not a very good relationship. Sasa nikaendelea tu like a normal person, drinking, going out sometimes, getting boyfriends, just that kind of a life for very many years sasa. Na sasa I'm in my 30s, early 30s, so I'm becoming more confident. Life ikachange tu, ni kama hata nilisahau hizo vitu za church kabisa. Now that's a completely new person with new life. Na unfortunately zile dhambi za kitambo zikarudi. Unajua Bible inasemanga za zile pepo inatoka kwa mtu, alafu mtu aache nyumba yake kama iko empty, hizo mapepo huwa zinarudi na zingine saba ziko na nguvu kuliko hiyo. So that's what happened to me. Juu sasa dhambi zangu they became worse, na ni zile zile tu dhambi, pombe, usherati, yani kulala na watu wengi, one after the other, one after the other, hivyo over many years, you can imagine. Na even the hizo feelings za wanawake zikaanza kurudi tena. The same things tu. Yani shetani anajuanga pale atakupata, hakuna kitu mpya. Wewe ukiokoka ubackslide, zile zile vitu ndo urudi na zinarudi times seven worse, ndo usitoke hapo tena. So maisha yangu ikaendelea tu hivyo tu, and the more you keep on ukiendelea kufanya dhambi kama hizo, zina kuwaste. You start feeling bad about yourself, especially as a woman. Na miaka zinasonga, I was just feeling bad all the time, though I never got depression. Hiyo depression iliendanga kabisa, but I was just always feeling, ai, mi sitaki kuishi life, lakini ni kama niko hooked, I can't stop. You try and get into a relationship, it doesn't work, so you're moving from one relationship to another. So maisha yangu, na alafu pombe sasa ndio ilianza kunilemea kabisa. Alcohol was my major problem, maana hizi dhambi zingine zilikuwa zinafuata pombe. Nikilewa ni kama nakuwa na blackouts, sijikumbuki. Hapo sasa ndio nitajikuta nimelala na watu. Sasa zile niko sober, niko tu sawa tu, niko myself, but the moment I drink ndio sasa ni kama na lose self control completely.
Oi.
So iliendelea tu hivyo tu. My drink, nilianza kukunywa pombe tena 2015, lakini over the years it began getting worse mpaka now from around 2019, 2018 nikaquit ile job nilikuanga nayo. Na hii ilikuwa, it was a big mistake. Ni kama nilijifuta, yani nilijifuta job mimi mwenyewe.
Of quitting the job. Ukatoka ukasema hutaki.
Nenda sijui kufanya sijui biashara gani, which never worked out. Na saizi nikirudi naonanga I was not myself, because how can you leave a good job, a secure job, na uendi kufanya kitu tangible, na unasikia tu hutaki tu job.
Hakuna kitu unaenda kufanya.
Unaona sasa ni kama nilikuwa tu ni mapepo tu zilikuwa tu zinaniongoza tu ku mess up my life, because I'm just quitting a job alafu siambii mtu. Nikasema sitaambia mtu ili watu wasijaribu kuniconvince nisiache job, unaona? Yani hiyo reason si normal. So kumbe kuacha hiyo job ndio nikatoka na savings poa. I just wasted that money. I spent it well, lakini you know there's no income coming in. So I'm just spending, spending. Hiyo pesa haiku last long. Sasa now because sasa niko idle, I have a lot of spare time, kukunywa ikaongezeka, ikaongezeka.
Hey, when you are idle. Hey.
Na tayari uko na shida ya kukunywa. So it wasn't good at all. Na hapo sasa ndio you start meeting people. Yani my life ilikuja kuwa kitu ingine, yani I was living a very bad life. Najiwaste tu, lakini it's like I can't help it. So around 2019 hapo sasa my drinking was very very bad.
I'm trying everything to quit, I can't stop. Najaribu na quit 3 days, najikuta tu nimerudi. Na stop 7 days, nimerudi hivyo. Ilikuwa tu up and down na each time inanilemea. Alafu kenye sasa nilianza kunotice, kukunywa yangu pia haikuwa normal. When I would drink, ilikuwa ina happen it was happening with my dad. Nikikunywa ni kama nakuwa, yani ni kama naanza kuchizi because nafanya vitu hazieleweki.
Vitu tu uliona zikifanyikia dad ndo zinakaa ni kama zinakufanyikia.
But in a different form now. Because sasa mimi sijafika hiyo level because si sasa nimekunywa kama miaka 5 or 5 tangu nirudie pombe. Lakini naona every year it's getting worse. Vitu tu funny, maybe ukunywe, ufike home, ukiamka asubuhi ukumbuki ulifika home aje, ukumbuki uliendesha gari aje. One time I got into a very bad car accident, lakini by God's grace nilikuwa tu naendesha na gari kama nimekunywa, nikafanya accident mbaya sana, lakini by God's grace nobody was hurt. Nikaogopa, lakini sasa because siwezi acha pombe, nikajiambia sitakuwa nikikunywa na gari. Sasa nikatafuta tu pahali karibu, naenda kukunywa tu karibu na home, ndio nilikuwa natembea. So sasa and then sasa nikaanza kunotice because nikikunywa pombe ndio wanaume wananisumbua, najikuta in messes. Sasa nikaanza kukunywa kwa zile, yani zile baa za chini kabisa.
Tule tu joint tunapatanga tu tuko huko, ehe.
Hizo. So unaweza imagine zile tu wenye yani zenye hata kuna keg ya 20 nini. Sasa huku nikaanza kujificha huko, nikajiambia huku sitasumbuliwa na wanaume, maana si unaelewa tu mtu mwenye umekuwa employed, uko na job poa, the kind of places you are drinking, you find working class men, ndo wao ndo wanakusumbua, nataka kununulia pombe, unajikuta una mess. Sasa mimi nikafikiria niko mwerevu, acha nikakunywa kwa hizo dingy places huko chini chini, alafu natembea tu home, huko hakuna mtu atanisumbua. And it was true, by the way, it worked for a while because huko ukikunywa watu ndio wanakupea heshima tu, wanakupea heshima, lakini heshima unasema ni heshima fake, maana wanakuona wewe unakaa uko na gari, wanasema tu huu madam anaishi huko kwa apartments.
Huko ukaacha kusumbuliwa.
So
Oh, you were driving.
Yeah. So wanakupea heshima, lakini si ati siendi na gari, sometimes naenda na gari, lakini most times natembea juu ni karibu na nyumba.
But even if uendi na gari, at least wanajua uko nayo.
They can tell, wanajua, wanakubebanga zingine na motorbike wengine, so wanajua pale unaishi, so wanakupea hiyo heshima ati huyu madam nini nini, so watu hawakusumbui sana. So nilikuwa tunaenda nakaa hapo tu nakunywa, and then alcohol there is cheaper, so I was, because I didn't have a job. Lakini sasa yani pombe ilinimess, so it's like I just became addicted. I couldn't stop, and I was drinking Guinness most of the time.
Kai, eh.
So hey, I don't even know. So miaka ikasonga tu hivyo tu.
Drinking still.
Once in a while I find myself sasa nimekutana na, even in those places, a man will just come to you become close, then you end up sleeping with them, hivyo hivyo.
You know one thing about alcohol and sex, they really relate.
They go together.
Yeah, they go together. Emoji ni hivi tu.
Na nilikuwa na notice kwanza yangu zilikuwa zinaendanga pamoja, maana kama sijakunywa, I never used to do, I was very sober and responsible. Nikikunywa hivi tu nakuwa mtu mwingine. So now even I began noticing ni kama naanza kuwa chizi. Kuna time ingine, I think ilikuwa 22, from 2020 ndio vitu zikaanza kuwa mbaya. Kuna time nilikuwa nimetoka kukunywa kama saa 7 ya usiku. Sasa nikipanda stairs kwenda kwa nyumba kama saa 7 ya usiku hivi, nasikia tu kitu inaniambia nipige nduru, nipige nduru nikikimbia kwa nyumba. So mimi nikaanza kupanda stairs nikipiga nduru at the top of my lungs. Nje ile nduru ni kama mtu anauliwa. Napiga nduru nikikimbia juu ya stairs, alafu nikaingia kwa nyumba nikaanza kucheka. Nikaenda kwa bedroom. Sasa ndio nimeamsha my neighbors. So watu wanakuja kwa nyumba kuuliza ya what's wrong, juu wanatujua ni nyumba ya heshima, wanashanga, so wanafikiria maybe nimefukuzwa na wezi. Kumbe hakuna kitu.
Kai.
Sasa saa zile nimeitwa kueleza ni nini nimefanyika, ndio nikasober up, nikarudi back to my senses, nikasikia aibu, nikanyamaza, sikusema kitu. So nikaanza kujiuliza, what is happening to me surely? Why would I do that?
Nini, yeah.
Unaona hiyo si normal. So ni kama nilikuwa ile the same thing was happening to my dad. Saa zingine nakuja naambiwa ati nilikuja home katikati ya usiku, naanza kutoa nyama kwa fridge, nataka kupika in the middle of the night. Alafu naakisha, naenda nalala usingizi, nazisahau kwa gas.
Hata unaweza choma nyumba hivyo.
Si sasa Ni vizuri mtu aliamka akafunga. Alafu ukiangalia zile nyama ulikuwa unapika, nyama mingi karibu sijui kilo ngapi, unashangaa hizo nyama ulikuwa unapeleka.
Ui.
Yani pombe inaweza kufanya tu ukuwe chizi.
Na ufanye vitu hata we mwenyewe unaangalia unashindwa, what was I doing here?
And those things began happening around 2020. So me, I was afraid. Nikaanza kuambia why I need to stop drinking. But I'm trying everything, I can't stop.
So at that moment now you are already an addict sasa.
Yeah, I would say I was an addict, but lakini hii addiction yangu ilikuwa funny because ukiangalia ile kiwango ya pombe nilikuwa nakunywa, si ile mingi, hata hakuna mtu angekubali mimi ni alcoholic because I was not drinking a lot.
Si ile severe.
Lakini hata nikikunywa tu Guinness 5 black, so sasa ndio nitaanza kufanya hizo vituko. So yani I was not understanding myself. And then saa zingine kuna time, again another very embarrassing incident. Kuna time niliendanga, my neighbor alinvite kwake, ilikuwa public holiday, so alikuwa na mabeshte wanakunywa. So mi nikaenda. And usually sikuwa napendanga kukunywa na watu, lakini nikaenda tu. So the only person I knew in that house was my neighbor, he's a guy. So he had his girlfriend and other many of his friends walikuwa na wamenunua mapombe, whiskies mingi. So mimi hiyo siku nikakunywa whisky, na sikuwa napendanga kukunywa hard liquor. I don't know what happened to me that day. Juu tulikunywa kutoka asubuhi mpaka jioni. At some point in the evening, sasa niko in and out of blackouts. Wakaanza kusema ati funguo ya nyumba ipatikani na watu wanataka kutoka, tumefungiwa na ndani. So sijui house key ilienda wapi. Everybody is drunk, nobody can find the key. Sasa mimi I was not myself at that time. Nikaanza kusema, na sikumbuka hata nikisema hivyo, lakini niliambiwa ati nikaanza kusema kila mtu atoe nguo to search tuone nani kuna kifunguo.
Hey.
Alafu mimi nikatangulia nikatoa nguo zote mbele ya watu hapo kwa nyumba, natoa tu nguo.
What?
Then sasa huo the owner, the lady of the house akakasirika. You can imagine a lady doing that in front of her boyfriend.
What are you doing?
So akataka kunichapa. So katika hiyo chaos ndio I came back to my senses. Ni kama nikastukia, nikajiuliza, haya, nini nafanya hapa hata sina nguo?
Ni nini unafanya?
Sasa nikaanza kulia. Wacha sasa nilie nikivaa nguo, nalia, naanza kuomba. Yani I was like a mad person. Nimelia, naanza kuomba, oh Jesus help me, Jesus help me, oh Lord, sijui nini nini. Then sasa watu wanaanza kushangaa nini mbaya na huyu msichana. Nikapigwa kofi.
Warudishe setting.
Exactly. One of those guys akanipiga kofi ndio I come back to nyamaze. Ndio naomba, hata wanashangaa sasa unaomba nini, umetoka hapa kutoa nguo. So nikapigwa kofi, nikaanza ku scream zaidi nikiomba. Naambia God, oh God help me. Oh God please help me. Please forgive me. Sasa wakanibeba wakanipeleka kwa bedroom ili pombe ishuke. Sasa kwa kitanda I'm just praying. Nakumbuka mimi hata ni mtu siombangi. Hizi maombi sijui zimetoka wapi. It's been many years.
Out of nowhere.
Zile naomba and I'm praying like serious praying.
Umejipata tu unaomba.
Lakini ni venye kumbuka nilikuwanga nimeokoka. So hizi maombi ziko somewhere. I know how to pray, lakini I've not nilizimia.
Somewhere, ni venye tu zile you post, but
So kwa hiyo nyumba saa zile sasa yani nimepigwa na shock, I've removed clothes, I'm so embarrassed. Niko kwa kitanda na I'm just then sasa kwa hiyo kitanda pale naomba seriously, sasa nikarudi tena back to my senses, najisikia nikiomba, najiuliza what am I doing? Sasa pombe imeshuka, nikaamka. Sasa nikatoka, I was feeling so embarrassed. Nikatoka kwa hiyo bedroom kama nimekimbia, nikavaa viatu, nikatoka speedy running. Juu sitaki kuface hao watu. Sasa nikashuka stairs nikilia, yani nalia tu ni kama mtu amechapwa. Nalia, nalia, nalia. Nikatoka nje kuna giza sasa, nikaenda kwa neighbor yangu. Nikamlia, nikamwambia, oh, sijui I've really messed up, sijui nimefanya nini. Yani that day was yani nikijiuliza nini nimefanya. Sasa sijui kama ni hiyo whiskey, lakini sasa hapo ndio nilikuja kurealize that that's the day I realized nikikunywa past a certain level something is happening to me. Sijui ni kama mapepo zinachukua mwili yangu, like I'm no longer the one in control. Kuna kitu ni kama inachukua mwili yangu inafanya vituko, alafu sasa mimi narudi baadaye. Sasa that day I told myself, wa mimi sitakuwa nikinywa na watu tena. So nikaendelea tu hivyo tu, I'm trying to quit alcohol, I'm doing my best. Hata nikatafuta counselor, nikatafuta addictions coach anisaidie, nothing was working. I tried reading books on alcoholism, nothing is working. So me, I was so scared for myself.
So sasa nilikuwa tu najaribu kumanage, napunguza tu ile kiwango na kunywa hivyo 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 tu. So okay, let me just fast forward. So iliendelea hivyo mpaka sasa 2022. I met this young guy one day. Kwa hizo two bars nilikuwa nakunywa. One day kuna group ilianza kukunywa hapo, campus students. Lakini sasa mimi nilikuwa nakunywa in a neighboring bar. So mimi nilikuwa tu nawaangalia, najiuliza, mbona hawa students wako tu hapa the whole day, kwani hawaendi shule? Kumbe one day one of them akaniongelesha. And I don't know what happened. The moment tu tulianza kuongea na this guy, it's like I just fell in love with him. And he was so many years younger than me. Sasa mimi mwenye nilikuwa na judge hao students nikisema mbona wanakaa tu hapa tu wakikunywa, mimi sasa ndo nikaanza kukunywa nao.
Si uko na beba hapo.
That's where my things went bad. Lakini nashukuru because hiyo ndio ilinisukuma nikakuwa sober. From the moment nilianza kuhang out na hao watu, yani things went bad because sasa unajua venye nilikuwa nakunywa peke yangu, kuna venye nilikuwa najicontrol, naenda home, sifanyi vituko mingi sana. No, naanza kukunywa na hao watu hawana pesa, ile pesa kidogo niko nayo, mwendo tubuyie hii, mwendo tubuyie hii. Mimi because I want to please that guy, I'm just buying kegs, I'm just wasting my money. Nikikuwa drunk, I can't control myself, natumia tu pesa, natumia tu pesa.
And at this stage now, are you working?
I was not work. Nilikuwa kuna vitu, there's something I was doing online. By that time now sijakwambia, I started getting into kitu inaitwa New Age spirituality. Because now I was still trying to get a relationship with God. Lakini nakumbuka Christianity niliacha nyuma. So now I began like following law of attraction, metaphysics, hizi vitu new, it's called New Age. Yani ni spirituality ya you talk about the universe, manifesting, hizo vitu. Those are the things nilikuwa nimeanza kustudy. I was trying to find answers. So nilikuwa juu I had a lot of time na nilikuwa na wifi. I used to spend the whole day studying metaphysics, Hinduism, Buddhism, anything you can think of, hakuna kitu sikusoma. So kwa hiyo harakati now I discovered something called yani it's like metaphysics. Ni teachings zinasema kwamba we create our own reality with our minds. Your thoughts create your reality. You're the creator of your own universe basically. So hizo teachings nikazipenda sana because the more I would practice them, I noticed my life was changing. Like you just change your thoughts, you change what you're imagining, you think positive thoughts, you change, you start imagining what you want and ina happen. Then now I also began studying so many belief systems. After some time nika settle on kitu inaitwa Christ consciousness. Hizi ni teachings zinakwambia kwamba ati Jesus was not the Messiah, but he was a master, a spiritual master mwenye amekuja kutufunza how to be like God, but he was not the son of God. Unaona sasa nikaanza kuingia in deception. Nikaanza kuingia in deception, I'm moving away from the biblical Christianity. Nimeanza kuingia deception ingine yenye haikai kama deception because inakaa too positive. Naanza kujiambia I am one with God, I am one with Christ. Christ is my spiritual master, lakini it's not the real Christ, it's a false Christ. Lakini sasa those are the teachings sasa nilikuwa nimejiingisha, nikazistudy, nikakuwa expert, and I was feeling like they're changing my life. Lakini the only thing they were not helping me with ni alcohol. So everything else was working.
Everything else was in place, but kukunywa nayo unakunywa.
Like I was starting to become more confident, naanza ku make money online. I became a spiritual teacher. So kwa internet huko nimejiweka hapo kama spiritual teacher, lakini I'm living a double life. Huku in my real life watu hawajui kwamba nimenaswa na pombe. So I was not happy. Juu najiambia these teachings, why are they not helping me overcome alcohol? How come I'm not able to overcome alcohol by changing my mind, changing my mindset, thinking all these things? So nilikuwanga tu na maswali. So I'm trying to manage being a spiritual teacher. Saa zile hii spiritual teaching online, and hata nikaandika kitabu ya kwanza during COVID, watu wakaanza kuinunua Amazon. So I was also getting some money from that book, and most of the people who are reading my book were from America and India, and those people buy books a lot. So my book was mainly on Amazon, sikuwa naiuza Kenya. So I was making good money from selling my books, and then some people would donate to me because they like my teachings. And I was also getting clients, coaching clients. That's how I was making a little, little money here and there. But now the day I met that guy, nikaanza relationship na yeye, hiyo yote sasa ikaanza kubackfire because I'm constantly drinking, ananitafuta, uko wapi sasa, anaanza kuniambia tutumie gari, sijui tuende wapi. So I started becoming very reckless. And The day I met that guy, kuna sauti iliniambia immediately, "Stay away from this guy," lakini mi sikuisikiza. I'm telling you, those few months I knew that guy for around 6 months, my life became a mess. Because sasa nilianza kuwa reckless, I'm spending money I don't have, silali kwa nyumba, napotea 3 days, hivyo hivyo.
Oi.
So people were getting very worried about me huku kwa nyumba because as much as I was drinking, nilikuwa nalala home. Sasa napotea, si tumeenda wapi na ndio vijana venye wanapenda kwenda club wapi, na mimi nilikuwa tumezoea kukunywa huku home. So I'm finding myself in a lifestyle sipendi, hii relationship yetu iko na drama mingi, we're always fighting. I became so miserable. Hata hiyo coaching yangu, writing, unaona sasa kama uko already umejiingisha kwa negativity, huwezi andika.
Au hata hiyo creativity utatoa wapi?
Huwezi, because now I'm in a toxic relationship inanimess. Sa zile ilikuwa tu pombe pekee, juu niko peke yangu, I was managing. But now with all this toxicity, all these people in my life, it was bad. And then now the more we kept on drinking in all these houses, I was finding myself in a lot of messes. Juu najikuta tu I'm just finding myself when I get drunk, I end up sleeping with different people. So my life became unbearable. Yani nikaanza kuambia tu, sasa nikaanza kuambia Mungu, "Please nisaidie." Naanza tu kuomba tu ndani ya moyo wangu. Sasa zile niko peke yangu naambia Jesus, "Please help me. Help me, help me, help me." So ikaendelea hivyo, 2022 ikafika. One of the friends we used to drink with, one of those young guys, akakufa. They went to drink in Mlolongo. Wakitoka asubuhi, the person who was driving, juu alikuwa amelewa, akaspeed into a parked lorry.
Oi.
It was a very bad accident, but it was only my friend who died. Juu alikuwa ameketi front seat na hakuwa na seat belt, akagonga dashboard vibaya. So he got internal injuries, akakufa. So that thing really shook me. Sasa tayari najaribu kuacha pombe, nashindwa. Though by that time nilikuwa nimecut off huyu jamaa, nilikuwa nimemcut off, nikasema sitaki story zake. Lakini the day that friend of ours died, nilikuwa nimekaa 3 months bila kukunywa pombe, nika relapse.
Unajiuliza what is life? Kama
Not even nili relapse because huo the guy I was dating alinitafuta akaniambia so and so alikufa, ati si ukuje tuende huko kwa bar uambie watu pole.
tupatane. Eh,
Mimi nikajipeleka huko kwa bar and I had good intentions, nikijiambia nitaenda tu nikunywe soda, nikae tu nao juu tulikuwa tunakunywa pamoja, nisikize stori za so and so mwenye alikufa, alafu nirudi home.
na urudi.
Wapi? Hivyo ndio 3 months sobriety yangu iliisha. Nilienda nika manage 11 p.m. ndio nilirelapse. Nikajidanganya, nikajiambia tu nikunywe Guinness moja for kukumbuka urafiki yangu. Hivyo ndo for the next 3 months nilikunywa non-stop, ni kama mtu hajai kunywa tena. Yani nikajiambia sasa, what's going to happen to me? Nikarudiana na huyu jamaa tena, tukaanza kukunywa tena pamoja, drama ndio hizo, bad things. So mimi nilikuwa tu nimechoka, I was always crying. Sasa nikaanza kuwa depressed, depression ikaanza kuingia saa zile nimekunywa. I started feeling hopeless. Then nikaanza kukumbuka baba yangu alikufa akiwa 43. Mimi sasa nimefikisha 40. That's the year I got 40, 2022. Na ndo huu mimi nafuata footsteps zake tu. Nimeanza kusikia nataka kukufa, nataka kujiua because pombe inanimess. Nikikunywa najikuta tu niko hapo tu kwa bar, niko na watu lakini nimeingia kwa hizo blackout zangu. Kumbe nimepiga makelele, nimeshautia huyu jamaa, nimecreate scandal. Then kidogo kidogo I come back to myself na ni kama sikuwa hapo, sijui kama yani ilikuwa tu kitu funny. Nilikuwa hapo naongea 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 vitu, lakini sasa ni kama mimi mwenyewe naamka na sikuwa nimelala, niko tu hapo na watu. So naanza kuambiwa, naona tu watu wamekasirika na mimi, nauliza ni nini, ati ujue ni nini umesema? Si niambia mimi sikumbuki kitu yoyote, ni kama si mimi nilikuwa nafanya hizo vitu. So such things were happening and I was getting very scared. Nikajiambia sasa hivi then, but the good thing is I had hope. When saa zile naanza kushikanisha, I'm following the pattern of my father. Hivyo tu naifuata hivi ndio life yake ilikuwa at 40, ndio at 43.
Ni kama umerithi kitu alikuwa anafanya, ni kama inheritance.
Yeah, ni kama inheritance tu.
Ehe.
Nikajua hapa this pattern, nikaanza kusema mimi I will not die like my father, I don't want. Sasa nikaanza kujiambia I have to get sober by all means. Sasa ndio nikaanza kuomba, nikaanza kuambia Mungu, please nisaidie because hapa nimeshindwa. My daughter was in form 4. Na and you can see now drinking yangu imefika level zenye hata siwezi ficha tena because everybody ameona niko na shida hii kupotea potea home. My daughter amekasirika na mimi, aniongeleshi. Everything was a mess. I was constantly ile guilt tena kwa nyumba, I'm guilty. Nakaa tu nikiambia Mungu nisamehe, Mungu nisaidie, because If there's one thing I never wanted to become was like my father. Sikuwahi taka kuwa mlevi and I always wanted to be a good mother. But now the one person I love the most, my daughter, ameanza kuwa disappointed in me. Juu sasa so nimeanza kuhang out na hii group. So sometimes natembea tembea nao naonekana. So even one time she wrote me a very long letter. Akaniambia the way I'm embarrassing her, I'm drinking with people who are close to her age.
Oh.
I should, ananiambia nini, I should style up. Akaniambia I'm very mature. Yani aliniandikia barua ya uchungu, but everything she was saying was the truth.
Kai.
Nililia. Yani nikalia, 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 nikalia.
You felt you've been frustrating this child.
And I knew, but it's like I couldn't do anything because niko addicted to kitu, siwezi acha. Yeah? So nililia, nikaambia tu Mungu aki, please God help me. Naenda namwambia sorry, aniamini because nimesema sorry mara mingi, but bado narudia tu pombe. Kwanza hii time nilikuwa nimejaribu nikakaa 3 months, so everybody alikuwa na hopes, kumbe nika relapse mbaya zaidi. So that
Ndio ulirudia sasa kukua ile mbaya zaidi.
those 3 months now after that guy died. So that May, my daughter was coming home for midterm. So nilikuwa nimejiambia sitakunywa midterm, lakini once you're addicted to something you can't stop. So that day she had gone to town, mimi nikaenda kukunywa nao mabeshte zangu tena hapo juu it's a walking distance from the house. So at around 6, so I was calling my daughter nijue pale amefika, ndio by the time anafika kwa nyumba anikute niko kwa nyumba. Yani I was just living a very miserable life. So venye aliniambia kwa karibu kufika, mi nikatoka hapo then the whole day kwa hiyo bar people are not, walikuwa washaanza kuboeka na mimi because I'm constantly telling them mimi niko depressed, mimi nataka kukufa. So that day nilikuwa nimewaambia mimi nataka kujiua because hii pombe imenilemea, my daughter hates me, I'm trying to quit alcohol, nashindwa. So ananiambia, "Mwendwa, unataka kujiua kwa nini?" So they're trying to talk to me, lakini wote wamelewa. So mimi, when my daughter told me she's almost home, nikatoka hapo kwa bar nikaanza kutembea. The last thing I remember ni I'm walking towards the house. The next thing hii ilikuwa around 6:30. The next thing nikijistukia niko kando ya barabara karibu tu na home, niko kwa roadside, nimepiga magoti nalia. Nimepiga magoti, watu wamenisurround, group kubwa, ninalia na nikiomba. Nikisema, "Mungu nisaidie niachane na pombe. Oh God help me. God please help me." Nimelia, makamasi inatoka na machozi, yani ile kulia wailing. Sasa watu wananiambia, "Madam, si utoke hapa kando ya barabara, utagongwa na gari." Nawambia, "Hapana, mimi nataka kuachana na pombe." Sasa unashangaa ni mbaya na huu mama. Wengine wananijua maana ni kwa neighborhood, wengine hawanijui, wengine wametoka job wanashangaa mbona huyu mama analia hapa katikati ya barabara na magari na motorbike zinapita. So they're trying to tell me to wake up. Me, I'm just crying, nikiwaambia nataka kuachana na pombe. Then someone who knew me akapigia mama yangu simu akamwambia, "Your daughter is over here." Mama yangu akanikujia. When I saw my mother, nikaanza kulia zaidi. Ananiambia, "Mwendwa, simama tuende kwa nyumba." Namwambia, "Mimi nataka kuachana na pombe, nisaidie." Yani people are wondering what's wrong with this person. So that day nikaenda kwa nyumba nikalia. My mom was wondering what's happening with this person because I've never done anything like that. So that's the day nikajiuliza, how did I get there? Juu the last thing I remember, hata nilikuwa naenda home. So huku nilifika huku aje tena kando ya barabara nikilia? So I became scared na nikaanza kurealize something spiritual is happening to me because I was over there praying to God and crying, but it's like I was not there. Mimi ni kama nilistukia, I came back to my senses and I'm crying, but how did I get here? Unaona? So that thing was really scary. Mi nikaanza kurealize ama kuna some spirits which are taking over my body when I get drunk, zinafanya vitu na mwili yangu, alafu sasa mimi ni kama naamka najikuta nafanya vitu. So but that day I realized it's like there was a war going on for my soul because ni kama mimi nilikuwa huko ndani nikilia, lakini kuna kitu ingine natumia mwili yangu. So ni kitu sikuwa naelewa. Saa mimi that day I told my mother around that, I don't know if it was that day or the next day, I told her I want to go to rehab. Nikamwambia mimi I want to stop drinking and I need, no, sorry, I had told her even before.
You are making up your mind now already.
I had told her before. I had told her before, but that day now is when she saw it serious. Because yeye alikuwa anashangaa rehab na maybe according to her haoni niko na shida kubwa. So mimi that day when she found me on the side of the road, alijua hii kitu ni serious. So that was early, I think mid May. Nikaendelea tu kukunywa, nikaendelea kukunywa, lakini mimi Deep at the back of my mind, I had hope. I knew I'm going to stop drinking, but I didn't know how. So ikafika June. So that the rest of that month nikakunywa. My mom told me she'll try and help me, lakini ni kama hakuwa anaharakisha sana. The last day nilikunywa ilikuwa June 1st. I think inakwanga Madaraka Day, if I'm not wrong. That day tena nilikuwa nimepotea siku 3, nikarudi. So that day nikadecide kwenda, nilikuwa nimepotea 3 days with that guy, nikatumia pesa mingi, I was feeling so wasted. Tukaenda sijui kwa club gani Lang'ata, and it was just a mess. Mi nikasema tu nimechoka na hii life, I can't continue like this. That guy sitaki kumuona, amenibore na feel like kama amemess life yangu. But I knew it wasn't his fault. I knew it was me because mi ndio niko na shida. So that day again, I went to drink with this guy again. Huko kwa bar tena niko miserable, naambia watu venye mi nataka kukufa because nimejaribu kuachana na pombe, nimeshindikana. So people are wondering what's wrong with me. And my mama alikuwa ameniambia hiyo siku nikitoka kwa nyumba nisiende kukaa sana nirudi. Wapi? Hiyo venye nilitoka na hiyo pesa nilitoka nayo nikakunywa the whole night. That was June 1st. I drank the whole night. We argued with that guy, we fought. We went to spend the night in some very bad club in Mlolongo, ambayo ni strip club.
We?
Yani mi by that day, hiyo June 1st, nilikuwa nimefika mwisho na pombe, sikuwa nataka kuiona. It was even tasting bad. Nakumbuka hiyo pombe ya mwisho tulikunywa with that guy hapo Mlolongo, hata tulikuwa na pesa, nilifuliza ndo tununue ka chrome vodka kadogo. Hiyo ndio pombe ya mwisho niliwahi kunywa. We drank it. Sitaki kumuona, I'm miserable. Tukalala hapo kwa hiyo club juu siwezi kuja kwa nyumba saa hizo. Asubuhi tukapanda motorbike. When we got to where I live, I told that guy, I told him you'll never see me again. Nikamwambia I'm going to stop drinking and you will never, nilikuwa nimechoka. I just told him you'll never, there's somewhere I'm going to go and you won't see me for some time, but I will never drink again and you'll never see me again.
We.
Sasa yeye hakuwa anaelewa. So when I got
Kwani una travel ama rada yako?
So when I got into the house, nikakuta mama yangu ako hapo, ako stressed, ako worried, akaniambia unaenda rehab leo.
Okay.
So mimi I was happy, nikapack vitu zangu, nikalala kidogo because nilikuwa nimekunywa sana. I slept, I woke up at around 9, nikapack vitu, nikapelekwa rehab sasa. Because the reason why I told my mom to take me is because I didn't have the money. You know, rehab is expensive. But I told her even if it's 1 month, I know I will stop drinking. I had faith. Something inside of me, ni Mungu tu. Because I just knew I'm going to stop this thing and I'm going to be free and I'm not going to die. So mi nikaenda rehab that day, ilikuwa Kikuyu. Nikapelekwa with my mom and my aunt, tukafanya check-in nini nini, wakalipa wakaenda. Sa zile unajua rehab inakwanga kama prison. Ukisha hiyo gate ikishafungwa utoki. So Hakuna pahali unaenda for the time you said.
hakuna mahali unaenda.
So mimi mamangu alikuwa amesema that I'll stay for 1 month, lakini walikuwa wanamwambia rehab inakwanga 3 months. Lakini alimwambia mimi niko na tu pesa ya 1 month. Hivyo ndo mimi nikasema I'm only staying for 1 month because my daughter ako form 4. Na hiyo ilikuwa June. That was my plan because sikuwa nataka daughter yangu akikuja August holiday na it's her last holiday before KCSE anikute niko rehab. Because it will have hurt her akute mama yuko. So that was my plan. So mi nikakaa hiyo rehab nilichukulia serious. Mi ndo nilikuwa nasukuma, mi ndo nilikuwa nasukuma.
You had made up your mind.
I made up my mind, and then here is the miraculous thing that happened. My first week of rehab, I think the third day or the fourth day, sikumbuki. Nikaambiwa tulikuwa tunatumia program ingine inaitangwa Alcoholics Anonymous. So one of the steps, iko na 12 steps. One of the steps ni kuandika a moral inventory, like you write down all the bad things you have done because of alcohol, everything. So everything, usifiche kitu. It's part of the process because you take a moral inventory so that you can be able to see the effects of alcohol. So that day I wrote down everything, all the money I have spent, the relationships I have lost, then the sexual, nikafanya pia you're supposed to do a sex inventory because wanajua when people are drinking, most of them end up sleeping around. So you pia sasa mi nikaandika sex inventory, all the people I have slept with and all the things I have done. So when, remember I've been sober for a few days, venye niliandika hiyo inventory, yani nakwambia sijui kitu ilifanya tu I felt Nika realize I was such a bad person. Unajua hii time yote nilikuwa nakunywa bado I was thinking I'm a very nice person, mimi ni mtu mzuri, I don't hurt people. Nilikuwa in denial. So hata kuandika hizo vitu zote nika realize I was so selfish. Nimehurt daughter wangu, nimehurt mama yangu, I've made them worry about me, lakini sikuwa naona. Me was only thinking about myself. Nika realize all the money I have wasted all those years, the sexual relationships. Nikaenda tu kwa room, nika break down, nikaanza kulia, nikalia, nikatubu. Ni Holy Spirit aliniingisha tu godly sorrow. I broke down, I cried. Kwa nikapiga magoti hapo kwa room yangu because I was alone. Kwa hiyo women's hostels. I was the only lady at that time because the lady I found had gone home. I cried, nika repent. Yani nikaanza ku repent like a Christian. Na mimi nilikuwa najifanya mimi I'm in new age, I'm not a Christian anymore. Nika repent, nikaambia Jesus, please forgive me. Then naweza sema tu ni Holy Spirit. Nikaanza I had written the names of all the people I had slept with. Nikaanza ku break soul ties. Yani nikaanza kuomba tu kama real Pentecostal. Nikaanza kuomba nikiambia I break every soul tie whatsoever, nataja hizo majina. Na break soul ties, na break soul ties, na disconnect. Nikamwambia Yesu, please deliver me from alcohol. Please help me. I've ruined my life, but please deliver me. Please change my life. I'm tired of living like this. Yani nililia and I was desperate. Imagine, I prayed for a very long time, nikilia na machozi na makamasi. After that, nikaamka. Then another thing, nikienda rehab nilikuwa tumebeba Bible, notebook mbili, moja ya addiction classes na ingine journal. So nilikuwa nimejiambia in that time nikiwa rehab for those 30 days, I'll be reading one chapter of the book of Matthew every day. Mi sijui ni nini iliniingisha hiyo thought, sikuwa nasomanga Bible. So every day I was reading one chapter of Matthew. Yeah, so hiyo 2023 sasa after Yesu alifungua macho yangu kunaonyesha kwamba I was in spiritual deception. Nikarecommit maisha yangu kwa Yesu, nikaokoka, nikarepent. Na sasa ndio akaanza kunifungua macho kunionyesha the way all those years tangu ni backslide. Yani ni kama nilikuwa nimefungwa na shetani because kuna vitu sikuwa naonanga. But now he opened my eyes kabisa, akanionyesha kwamba ni kama I was from that time, whatever happened to that apostle, there's something that happened to me. I was not myself. Ndio maana hata sikuwa naona, macho zangu zilikuwa zimefungwa. That's even why I was able to enter into spiritual deception kabisa, na mtu alikuwa ameokoka na naamini hizi teachings za uongo. So he began taking me step by step through repentance, breaking covenants, renouncing. Na ni vitu sikuanga najua, ni Mungu tu alikuwa ananifundisha tu hapa tu kwa nyumba because I didn't have a church. I had not gone to church for almost 10 years. By that time, 9 years. I didn't know any pastors. So Mungu akaanza kunifundisha kufanya self deliverance. So one of the things the Holy Spirit alinidirect kufanya kutoka mwanzo, na ni kitu sikuwa nimewahi fanya before, even those days nilikuwanga saved, nikaanza kufanya dry fasting. Na aliniwezesha. Imagine mtu haja fast for 10 years, anaanza na 3 day dry fast. Yani hivyo ndo nilianza because Mungu alikuwa ananionyesha kwamba zile mapepo nilikuwa nimejifungulia because ya hiyo deception, hiyo new age spirituality ni kama witchcraft, it's like divination. So nilikuwa nimefungulia mapepo kali sana kwa maisha yangu na hiyo ulevi na usherati. So I began doing 3 day dry fasts every month, almost every month, 2023. Alafu naomba na repent na renounce all those things I did, all those teachings I was teaching, the things I was believing, na break covenants hivyo. So I did that for a long time because kenye ilifanyika wakati I rededicated my life to Jesus, mi nilikuwa nafikiria niko sawa, ni hivyo tu, ni kurepent tu, nimeokoka sasa niko sawa. Lakini naanza kuona kwamba siko sawa, nakuwa attacked. Nikaanza kupata funny rashes kwa mwili yangu yote, ni kama allergic rash. Allergies hizi zinaitangwa hives. Na kunywa dawa haziishi. Nikaanza kushangaa hizi ni vitu nini, hizi vitu zimefura kwa mwili yote ni nini, ziko huku kwa shingo, kwa scalp, kwa miguu. Sasa mimi sikuwa najua ni spiritual, nilikuwa nafikiria maybe kuna bed bugs kwa nyumba, lakini kama mimi peke yangu naumwa. Sasa nika spray bedroom yangu na bed bugs nyumba yote. Nikanunua madawa haziishi for months. Nilikuwa nimeteseka, najikuna tu kila wakati, navaa scarf juu shingo yangu imefura hizo vitu. One time nilienda kwa chemist ingine kununua, there are some steroids nilikuwa nanunua, prednisone. Huo mama wa chemist sijui nini ilimfanya akaniambia, Hizi vitu na nijui nilikuwa kwa askari, akaniambia hizi vitu ziko kwa shingo, unajua some things are spiritual, jaribu tu kuomba. Mpaka nikashangaa nini imefanya akaniambia hivyo. But now then also I was finding I can't read my Bible, siwezi concentrate, siwezi omba, nikijaribu kusoma Bible nalala. Ndio nikajua mimi hapa I'm under attack. So the more I kept on fasting, praying, hizo vitu zote zikaenda zikiisha. Sasa hata nguvu ya maombi ikarudi, spiritual power ikaanza kurudi. Now I could read the Bible for a long time, naweza omba for a long time bila kulala. Sasa nikaanza tu kuendelea kufunguliwa little by little by little. Pia another thing nikaanza kurealize is I said I was having a lot of sexual dreams. Hizi sexual dreams zinanisumbua, hizo ndio zilibaki kitu stubborn. Yani nilifast, nikaomba, nikatafuta videos, nikalearn hizo vitu zinaitangwa spirit spouse. Ni spiritual spouses, Hizo ndio zinacausingi hizo sexual dreams.
Spiritual spouses, yeah.
Mimi sikuanga najua. Ndio time nilikuwa kwa dhambi, nikipata such dreams, me was thinking it's just normal. Sasa nikajua kumbe inamaanisha yani kwa ulimwengu wa kiroho umeolewa na mapepo, marine spirits. That's why they come and have sex with you in the dreams. So I kept fighting. That thing was the most stubborn thing to ilikaa for a long time. And fasting was not helping. Living a holy life was not helping. Nikakuja kurealize hii kitu inakwanga a spiritual marriage. So you need to do a spiritual divorce. Ukiomba una divorce hizo spirit spouse and things like that. So and then every time I kept trying to find people to pray for me, Mungu alikuwa anafunga hiyo barabara. Mwisho akaniambia kwamba nisitafute mtu akuniombea. Me myself, I fight for my own deliverance through fasting, through praying, through studying the word of God and through living a holy life. Sasa over time ikaendelea hivyo hivyo. That was 2023. I got a good church, nikajoin a godly church yenye inafundisha the word of God. Haina vitu, even for to get that church I had to fast. I did a 7-day fast ndio nipate hiyo kanisa because I was attending so many churches na nasikia ziko sawa, ziko very worldly. So mi naweza sema tu deliverance yangu kutoka 2023 na kuendelea and the freedom I found because Mungu alinikomboa na kila kitu completely. Yani tangu ukiimagine those 9 years nilikuwa nimezama kwa dhambi mbovu sana. Imagine like lesbianism, sexual perversion, masturbation, pornography. Yani nilikuwa nimejiingisha kwa vitu mbovu yani na pia hao watu wote unalala nao, you in soul ties with them. On top of that nimeingia kwa spiritual deception na belief, spiritual beliefs ambazo ni za shetani na sijui. So nilikuwa nimejiingisha kwa ma covenants mingi sana, lakini Mungu alinikomboa na zote. Lakini sasa akanifundisha hapo kwamba siri ya deliverance yenye juu sasa from that time nilikuwa nakutana na watu wengine wanakuja kwangu wenye maybe wana struggle na the same things I used to, kama sexual lust, masturbation, pornography, nini. Lakini watu wengi nikakuja kurealize hawakombolewi ama wanakaa wanakombolewa, then wanafuata tena na hizo mapepo, wanarudi tena. Nikakuja kurealize the main reason why most people don't get free, kuna vitu kadhaa watu hawafanyi. Number one, watu wengi wanataka deliverance lakini hawajaokoka. So wanataka Yesu awakomboe na shetani lakini warudi kwa dhambi. Na unaona haiwork hivyo. Ni kama sasa unatumia Mungu ni kama ni ATM card, ni kama sugar daddy akupee kenye unataka alafu uende. Lakini the spiritual world doesn't work that way. You cannot have two masters. Ukiamua ni kumfuata Yesu, lazima umfuate 100%. Otherwise ukifungulia shetani mlango, na kufungulia shetani mlango ni kufanya dhambi. Dhambi huwa inafungulia shetani mlango, sasa anaingia kwa maisha yako vizuri. Kwa hivyo number one, lazima mtu aokoke. Number two, kutubu, proper repentance. Watu wengine hawakombolewi maana hawatubu vizuri, yani kumaanisha hawatubu zile vitu zote wamefanya. Wanatubu nusu nusu, ama unatubu lakini unaendelea na dhambi zingine. Kama ni kutubu, lazima utubu sin one by one. Kama ni sexual partners, you have to renounce soul ties and covenants with all of them. Unataja kwa majina na unaachana na hiyo dhambi. Another thing is break, you have to break covenants. Ubreak hizo covenants, covenants za sex, covenants za witchcraft, covenants za demonic covenants, vitu kama tattoos. Pia hizo ni milango ya shetani because you do a blood covenant. You have to break every covenant umeform, blood covenants. Kama watu siku hizi nasikianga maybe hao watu wanakulishangwa chakula kwa ndoto, wenye wameinitiatiwa kwa cults, wengi huwa wamekula nyama, wamekunywa damu.
Lazima ubreak hizo covenant. Lazima uambie Mungu, "I repent for consuming human flesh." Ndio Mungu anachukiza sana na hiyo kitu. And then you break covenants from food, covenants from blood, una break hizo covenants. Yani lazima ukuwe specific.
You just don't break overall, ni specific hivi.
Niseme hivyo. Overall. Atasema tu, "Oh, Mungu nisamehe." Hiyo itoshi. Anakusamehe nini? Ni kama ukienda kwa human being, umenikosea, lakini unaweza kuniambia sorry. Sorry juu ya nini? Umefanya nini? Lazima uniambie specific thing. So Mungu anatakaga tukue specific. Juu shetani naye ako specific. Usipotubu vizuri ataenda kukuaccuse mbele ya Mungu. Aseme huu mtu huwezi mkomboa maana ako na mali yetu. Alikunywa damu zetu, kwa hivyo hatuwezi mwachilia. Kwa hivyo kama wewe haujui, utakaa tu ukisema, "Oh, niliombewa na pasta fulani, sasa niko sawa." Na ndio maana unakuta wengine sasa wanaendelea kupata ndoto, wanafikiri waliombewa na pasta juu aliingia kwa cult, lakini one year down the line bado kwa ndoto anajiona akienda kwa mikutano, akikula nyama, inamaanisha yuko free. So mimi venye nilijifunza kupitia deliverance yangu ni specifics. And then sasa ukishakuwa delivered, venye Yesu alisema usiache nyumba yako empty. Lazima hiyo nyumba yako, which is you, wewe ndio hiyo nyumba ilikuwa na mapepo, lazima a new owner akuje akae hapo. Na huo new owner lazima akuwe more powerful than shetani, and the only person ako more powerful ni Yesu. Kwa hivyo ni lazima ukae na Yesu vizuri, yani usijichanganye. Sasa uishi maisha matakatifu, meaning uachane na dhambi kabisa. Na kuachana na dhambi huwezi kama uko peke yako ati umekaa tu. You have to study the word of God, you have to be prayerful na kutafuta kanisa mzuri. Ndio fellowship inajenga mtu, usikae peke yako, maana ukikaa peke yako utajikuta tu ume backslide. So unaomba na si kukimbilia tu church, unaomba, lazima uombe, uambie Yesu, tafadhali niongoze kwa kanisa mzuri, na yeye ni mwaminifu, atakuongoza.
Si ati uambiwe fulani kanisa yetu ni mzuri unaenda.
Hapana, it's good to pray because hata kama hiyo kanisa ni mzuri, maybe Mungu hataki huo ukuwe hapo.
You have to pray about it.
Mungu ako na kanisa ya kila mtu and it's only him who can direct you. Kama mimi ilichukua months, nilikuwa naruka from one church to another, si kanisa mbaya, lakini nilikuwa na feel tu hapa for me penye nimetoka kwa hizo madhambi zote, siwezi kaa kanisa kama hii, iko too lukewarm, unaona? So ilibidi niende kufast na Mungu akaniongoza kwa kanisa ambayo inahubiri utakatifu na watu wanachukua the word of God seriously na hawachezi na dhambi, maana nilikuwa nimetoka kubaya. So hizo ndio vitu nimekuja kujifundisha, and then consistency. Naona sasa ilikuwa 23, hizo miaka zote nimekuwa nikistudy the word of God na deliverance yangu ilifanyika haraka sana na nikagrow haraka sana because nilikuwa 100% committed. Sikutaka mambo ya shetani tena na dhambi tena. Na Mungu amekuwa mwaminifu because I have not struggled na dhambi, hizi dhambi nilikuwa nafanyanga at all. Yani Mungu tu alinihurumia tu, maana since that time sijai kuwa na struggle na lust, sijai struggle na pombe. Yenye tu nimekwambia ilikuwa stubborn hizo ndoto, lakini hizo ndoto nimerealize inahitaji you have to be consistent in fasting, praying, maana shetani naye agivingi hapa haraka. Kama hawezi kupata physically, atakuja kwa ndoto kukusumbua, lakini hizo ndoto zinaonyesha what is happening in the spiritual realm, so lazima uzifight kwa maombi. Na Mungu amekuwa mwaminifu, nimekuwa nikiserve Mungu na I have a website, nafundisha online, ni kwa kanisa mzuri where I'm serving God, na pia tu kupreach hapa na pale penye Mungu ananipea opportunity. Pia na grow kwa maombi, nimelearn spiritual warfare, sikuanga najua ile time nilikuwa nimeokoka tangu ni backslide, na ndio maana nilikuwa na fall victim sana kwa mambo ya shetani. Saizi at least Mungu amenipea discernment. Sahii ni ngumu sana kunidanganya, maana sahii I can tell, naweza discern what is false. Nasoma neno, nimejengwa kwa neno, na pia najua kujiombea and I know how to do spiritual warfare. So pia inanisaidia, na hiyo ni lifelong process, maana as long as tuko kwa hii dunia lazima we're in warfare all the time, maana shetani halali, hakuna pahali itafika ataseme sasa nimekuachilia. Hata kama umeokoka vizuri, hata kama we ni nani, atakufuata, maana hataki tukae kwa wokovu. So I think hapo ndio namalizia testimony yangu, lakini nataka tu kusema huku nje, kama mtu ameamua ni kuokoka, waokoke vizuri, maana ukijaribu kucheza, hata Mungu anasemanga ukiwa moto ama baridi atakutema.
Lukewarm.
Utatemwa na utakuwa worse because shetani atakupiga vita na Mungu hawezi kuprotect, maana Mungu aprotect watu ambao wako kwa dhambi, maana yeye ni mtakatifu. Na hiyo ndio nimerealize inafanya watu wengi hata wanakimbia kwa machurches kuombewa, Lakini wenyewe hawataki kuobey Mungu. Unajua Mungu huwezi mchezea. God is not mocked. So siri si kwenda kukimbilia mapasta, siri ni wewe mwenyewe kusimama vizuri na Mungu. By the way, mimi hakuna mtu aliniombea na Mungu alinideliver, na nilikuwa nimeingia kwa vitu mbaya sana, nikakuja kurealize ile siri inatakikana si kukimbia kwa mapastors, ni kuokoka na ujicommit kwa Mungu na wewe mwenyewe ujiombee, na ndio Mungu akitaka ufanyiwe deliverance na mtu mwenyewe acha akuongoze. Lakini the danger is hao watu wanakimbilia from place to place, wanaekelewa mikono na huyu, wanatoa pesa hapa, na hiyo yote wanafanya wanajiingiza kwa more covenants. When they are, wakikimbia kwa pastor aekelewe mikono, aende huku kwingine atoe pesa. Unaona sasa anajiingisha kwa covenant zingine na kumbe anakimbia kwa agents wa shetani. Sasa watu wanafaa kutulia, waombe, wacha Mungu mwenyewe akudirect pale anataka ukombolewe. Na ukiona mtu anaitisha pesa, mtu anakuambia sijui ufanye nini, vitu fani fani ziko kwa Biblia, think twice. Na pia kama we hauko spiritually mature au uelewi vitu za kiroho, kabla ukimbilie kuombewa, consult wale watu unajua wameokoka genuinely wa kuadvise. Maana watu wengi hawajui, wanafikiria tu bora tu mtu anaangusha watu, huo ni pastor, wanakimbia hapo. Na unakuta sasa wamejiingisha kwa vitu mbaya zaidi.
Okay. So, in your closing remarks, because you've been through a spiritual battle yenye umecome out strong and stronger na you keep getting strong each day, unaweza ambia someone going through something, because out here kwa hizo testimonies that some of them you've watched, watu wanashinda wakiniambia, "Oh Mercy, we need to get to a pastor, we need to be this and this." Unaweza mwambia mtu nini?
Mi naweza waambia Yesu ndo anakomboa na Yesu ndio anatumia pastors, anatumia servants of God. But the first thing Yesu anataka ni maisha yako. Ukishampea maisha yako, kwa sababu yeye anakomboa, wacha yeye akuongoze. Anaweza kuongoza we mwenyewe urepent. Lakini kenye najua na nimerealize from experience na venye Yesu alikuwa anakomboa watu, most people Yesu anakomboa, anataka kukomboa yeye direct, lakini challenge ni watu hawataki kufanya kazi, watu wanataka shortcut. Unaona kukombolewa na Mungu, number one, nimesema Mungu anataka watu watubu. Lazima utubu kabisa vizuri, wachana na dhambi. Wachana na dhambi kabisa, uokoke. Alafu uishi maisha matakatifu ambayo inafurahisha Mungu. Na kuishi maisha matakatifu inamaanisha tu to obey the word of God. Ukifanya hivyo utakuta deliverance zile nyingi zitakamilika. Alafu wewe mwenyewe sasa unafaa kujiombea. Juu wewe mwenyewe ndio uliingia kwa hizo covenants. Wewe first take time, you fast, you pray, you renounce. Wewe ndio unajua kenye ulifanya. Una repent, unaambia Mungu nisamee, ni nani nikaingia kwa hii relationship, nikaingia kwa hii cult, nikapokea hii kitu, zile vitu zote kama ni mtu ameingia kwa uchawi ama Illuminati or whatever, anafaa kuchukua hizo vitu alipewa zote na achome. Alafu kitu ingine ya repentance pia kuna kitu inaitwa restitution. Kama ulichukua vitu ambazo si vyako, vitu za shetani, huwezi endelea kukaa nazo na uexpect utakuwa free. Kama ulipewa jewelry, ukapewa pesa, ukapewa gari, hizo vitu zote,
Most of the things that you acquired ukiwa kwa that
all of them, lazima you have to give them out. Lazima either kama ni vitu za kuchoma uchome, kama ni vitu kubwa zenye huwezi peana, kama ni gari or whatever, peleka kwa kanisa. Juu ukikaa na mali ya shetani atakuja kudai. Huwezi takasa mali ya shetani. Pesa yenye ulipewa kuja kuua watu, kusacrifice watu, hakuna wakati utaitakasa Mungu aikubali, maana ni vitu zinachukiza Mungu. Kwa hivyo hizo ndio vitu zingine maybe watu hawaambiwi. Hawaambiwa tu kuja tu hapa tu utoe sadaka tukukomboe, lakini Mungu hafanyi kazi hivyo. Hata ukiwekelewa mikono na pastors wote wa Kenya na uko na mali ya shetani na uko kwa dhambi, hautakuwa free. Hautakuwa free. Shetani atajifanya ametoka, alafu after 1 year, 2 months, ndoto zimerudi, shida zimerudi. Kwa hivyo ni kutengeneza njia na Mungu, kutengeneza njia na watu, kurudisha mali ya shetani, kutubu na kuokoka, kuishi maisha matakatifu na kukaa kwa kanisa mzuri pale utaendelea kukua kiroho, usitangatange kila mahali. Alafu pia nikimalizia kitu kingine nitasema ni hizi cases za uchawi, Illuminati zina increase. Na hiyo pia inatuonyesha kwamba Tuko katika zile dalili Biblia inasema siku za mwisho. Kama hakuna siku zingine za mwisho, si wote tunajionea kwa macho what is happening. Shetani anafanya kazi kwa bidii, maana anajua siku zake zinaisha. Hivyo ndio Biblia inasema katika Revelation 12:12 kwamba the devil has come to you with great wrath because he knows his time is short. Sasa venye siku zinakaribia Yesu kurudi, shetani ako na haraka, ako na haraka kuchukua watu wengi aende nao kwa ziwa la moto, hataki kwenda peke yake. Ndio maana sasa unaona ame increase kazi yake, Freemason, Illuminati, kunasa vijana na mwishowe ni kuwapeleka jehanamu, si ni kitu ingine. Kwa hivyo pia ningependa watu wakumbuke kwamba as we are talking about all these things, watu wakumbuke kwamba hell is real, heaven is real, the devil is real and Jesus is real. Kwa hivyo mtu afanye uamuzi wake akikumbuka kwamba the end result ya hiyo yote ni either kwenda heaven au kwenda hell. Na tukifuata njia za shetani, kuingia cults, kuingia Illuminati, mwishowe ni hell, maana Mungu hahusiki na hizo vitu zote. Na pia kujichanganya changanya uko hapa uko pale, pia mwishowe tu ni kwenda jehanamu. Kwa hivyo ningependa tu watu wakumbuke hiyo as they are doing what they are doing huku nje, maana Kenya imeharibika sana. Ni ukumbuke kwamba kuna siku inakuja kwamba tutasimama mbele ya Mungu si wote, whether it's through death or through Jesus coming back, we'll all stand before God. Kwa hivyo watu wakumbuke kwamba nafsi yako ndio iko na maana kuliko kila kitu. Kwa hivyo fikiria nafsi yako, usifuate tu pesa, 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 pesa. Uko 21 unatafuta pesa, mwishowe uangamie uende jehanamu na hiyo pesa ambayo ni ya shetani. Kwa hivyo hiyo ndio ningependa kusema watu wakumbuke, wajihadhari na wajipende, watubu, ili mwishowe tukishatoka kwa hii dunia tuende mbinguni, tusiende pia paliwas utafute kuhepa shida kwa hii dunia kupata pesa, lakini mwisho ujikute kwa shida worse yenye haitaikuwa na kikomo.
So watu wanaweza kupataje nao, maybe for something, just to talk to you, yani watu wanaweza communicate aje?
Mimi mtu akitaka kunipata vizuri, social medias ni Mwendwa Mbaabu tu, jina yangu Mwendwa Mbaabu, utanipata Facebook, na website yangu ni pia jina yangu mwendwambaabu.com. Mtu akienda tu kwa website yangu utakuta I write a lot. Mungu amenipea ministry ya kuandika, kufunza neno la Mungu. Hiyo ndio ministry yangu. I teach the word of God na Mungu ananipeanga revelations, deep revelations from his word to help people get free. So if you go to my website, kuna mafundisho mengi, kuna vitabu kadhaa, some of them are free, you can read them. Na pia Facebook, I write a lot there. Na ukienda kwa website yangu niko na newsletter mwendwa.substack.com. You can get a link for that in my website, and through there even you'll get my email. You can, kama mtu anataka kunicontact anaweza kunicontact hapo. So through my website is where you can get me. Niko na ministry inaitwa Awaken the Bride of Christ Ministry. Hiyo ni jina Mungu alinipea 2024 kwa ndoto. Kuna siku nilisikia an audible voice ikiniambia "Awaken the Bride of Christ." Yani kwa Kiswahili hiyo ni amsha bibi harusi wa Kristo. Kwa hivyo hiyo ndio ministry mimi Mungu amenipea. Baada ya kunitoa kwa dhambi mbovu sana, sasa akanipea hiyo huduma ya kuamsha watu ili watu wajue kwamba tuko katika siku za mwisho na Yesu anarudi na watu waamke, maana shetani pia yeye hajalala, tusilale pia. Yeah.
Wow, thank you so much, Mwendwa, kwa kutuongelesha, for even welcoming us, because I believe right now life is so spiritual. Let kila mtu ajue out there that the only thing that we can survive nayo sahi during these times ni reading the word of God, believing in God, praying, fasting. Usipuuze ati uone ni kama fasting ilikuwa ya watu wa Biblia, ati Yesu alifast nani na no, it is something that is happening, and there are doors that won't unlock until you fast. Kuna maombi itajibiwa until you, yani people are taking for granted the whole thing about prayer na kuona ni kama ati sasa ni end times, hizi vitu ni normal. It is not normal, and if it's normal to people, then let it not be normal to you. So thank you so much for speaking to us. Ubarikiwe sana, and may God open more doors for you and expand now hiyo juu hiyo kuandika pia ni ministry on its own. So thank you so much and God bless you.
Thank you, Mercy. Mungu pia akubariki. Asante.
Amen. So that is the story of Mwendwa. My God. By the way, does she look at ati amesema kuna mtoto campus? Nataka hiyo grace because where she looks amazing. But let me tell you, the moment now you dedicate your life, yeah, to God, hiyo neema inafanya unang'aa, you look good, you look young, because what do you even say, like, kuna someone who was saying on a testimony ati alianza kukunywa because the parents now are drinking, na sasa ikakuwa cycle. Let's break that cycle. Can you break that cycle? Ikue sasa you are not just ati seeing it as a normal thing, ati kwanza kuna mtu huu sema ati pombe ni ya ukoo, ukoo gani? So that is her story. Let's learn from it, get inspired. Let it inspire hope to you. Thank you so much for watching. My take home today is that just pray, really pray, pray, pray and believe the word first. Jiombee na hii mambo ya kusema sijui pastor fulani, so umesikia from her that si ati tu unaenda kwa kanisa because a friend recommended ama ulisikia huko miujiza ilifanyika. Pray about it. That has been her story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most and being inspired by the most. I see you in the next video. Do not forget to subscribe and check on her work huko kwa her website. That has been her story. Thank you.